Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, natumai umzima na buheri wa afya, ikiwa ni siku nyingine ambapo tunapatana katika kipindi chetu, na leo hii ni siku nimekuandalia mambo mengi sana. Kila siku jioni ikifika, huwa unaona kwamba tuko na wageni wengi ambao tunawaleta katika studio, na tumewaleta wasanii kwa sana, lakini leo hii ningependa tu tuweze kubadilisha, tubadilishe mtazamo kidogo. Baada ya kubadilisha mtazamo tuone mambo yatakuwa namna gani. Tubadilishe mtazamo kidogo tu kuhusiana na mambo ya siasa. Leo hii nataka tulivalie njuga sana swala la siasa, na pia swala la community empowerment na women empowerment. Basi mpenzi mtazamaji, na tuko na mgeni wetu studioni ambaye wewe umeweza kumuona katika maeneo fulani fulani akifanya mambo mengi tu. Na leo hii basi atakuwa na anayasema yote. Siku zote nakwambia haina haja niandike na mate ilhali wino upo. Nimekuletea wino studioni. Wengi wanauliza, je, Tina Gideon ni nani? Anataka nini? Manifesto yake ni yapi? Yeye anatokea pande zipi? Lakini leo hii tutayajua yote hayo mubashara. Karibu sana ndani ya studio zetu Tina Gideon.
Asante sana ndugu yangu, ingawaje hujaniambia jina.
Gabriel Mokoma.
Gabriel Mokoma, asante sana.
Ndio.
Asanteni kwa mwaliko. Na mimi naitwa Christine Mwangecho na wengi wananifahamu sana kama Tina Gideon.
Ndio.
Na kisa ya kujiita Tina Gideon.
Ndio.
Gideon ni marehemu babangu. Alikuwa anaitwa Gideon Mwangecho na Tina ni short form ya Christine.
Ndio.
Kwa hivyo wakawa wananiita Tina Gideon, lakini baadaye nilipoolewa na mume wangu anaitwa Granton na inaanza na G, nikabadilisha sasa nikaanza kujiita Tina G.
Tina G.
Kwa hivyo sasa wengi wananiita Tina G. Lakini Christine Mwangecho ndio jina langu rasmi.
Kwa hivyo official name ni Christine Mwangecho.
Yes, hilo ndio jina langu.
Unajua watu wanauliza hii Tina Gideon imetrend sana.
Asante.
Ndio. Hiyo jina imetrend, lakini kwa social media unafahamika kama Tina Gideon.
Yes, Tina Gideon.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Kuna yule ambaye anataka kujua, je, Tina Gideon anatokea wapi? Amezaliwa wapi? Maisha yake utotoni yamekuwa namna gani? Ndio. Unaweza kutueleza?
Mimi ni mzaliwa wa Werugha.
Ndio.
Werugha ndio nyumbani. Ingawaje baba alifanya kuhamia Werugha, lakini wale ndugu zangu ambao ni wakubwa walizaliwa mahali inaitwa Sungululu Wundanyi.
Sungululu, karibu na Dr.
Hapo yes, hapo hizo area za Dr.
Agri pale. Dr.
Agri hapo.
Agri.
So hapo ndio marehemu babangu walikuwa wameanzia maisha na ndio nyumbani kwao. Hata shamba ya urithi iko hapo.
Ndio.
So Werugha alifanya kununua shamba. So sisi tukawa tunaishi Werugha, tukazaliwa pale, tukalelewa pale. Na nikasoma pia Werugha. Lakini Mwenyezi Mungu akanijalia mume wangu Kasigau. Kwa hivyo nimeolewa Kasigau na familia yangu pia ni ya Kasigau. Mahali inaitwa Bungule, pale ndio nyumbani, na ni mke wa Granton Maganga na naitwa Mama K Millicent.
Asante.
Mronde, yes.
Asante sana.
Yes.
Na tukiangalia katika limelight, ulikujaje mpaka nilikuwa nakuona ukifanya kazi na mheshimiwa mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako, ulipatapataje kazi ya kufanya kazi na mbunge?
Kazi ya mbunge wa Wundanyi nafikiri alinipa kwa sababu nilikuwa nimejitolea sana kwa siasa yake. Na wakati nilijitolea kumfanyia kampeni, yeye alinitafuta kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa vijana katika kanisa la Kianglikana Werugha Archdeaconry, na pia nilikuwa kwa kamati ya uaskofu. So nafikiri alinitafuta kwa sababu akiona pengine niko na influence ya vijana wa Kianglikana, na ndio walikuwa wengi, ndio wana muungano mkubwa zaidi. So nafikiri alitajiwa, hajai niambia alinijua vipi, nani alimtajia mimi, lakini wakati alinitafuta na tukazungumza, sikuwa sana na mambo ya siasa, lakini na that time I was a first time voter.
Ndio.
So wakati aliniongelesha hapo mwaka wa 2017, hapo ndio tulikuwa tumejuana na mbunge wa Wundanyi. So aliponipatia, na wakati nilifanya campaign na yeye na akanipa nafasi ya kufanya kazi na yeye, basi nikaamua kujituma kabisa.
Ndio.
Nimefanya kazi kwake mpaka sasa, na ni kazi ambayo imenifunza mambo mengi. Alinipa nafasi ya kusimamia watoto wetu ambao walikuwa wanawapatia scholarship kupitia CDF inaitwa Simakiba.
Akanipatia hiyo nafasi na baadaye akaanzisha programu nyingine inaitwa Boresha Matokeo Initiative. Ilikuwa inafanyika kwa shule za msingi. So nikawa pia nashughulikia hiyo, nikawa msimamizi wa hiyo. Hiyo tulikuwa tunakutana na wazazi na wanafunzi mashuleni na pia walimu, tunaenda tunazungumza nao, tunajua changamoto ni gani, tunakutanisha vichwa baadaye, tunawaambia mnajua wanafunzi wamesema hivi, wazazi wamesema hivi, alafu baadaye tunajua ni wapi ambapo tunafaa tuangalie ama tubadilishe ama tutilie mkazo ili elimu yetu iweze kusonga mbele. So na nafasi ingine ambayo ilinipatia of course ni hawa watoto ambao nimeanza nikataja, ndani pale wanaiita Sima Vikiva. So nilipata fursa ya mtoto akipata scholarship maybe ni chief ama point ama hata community, naenda kumfanyia verification. So tukienda nyumbani tunahakikisha kwamba ni kweli ni mtoto wetu wa Wundanyi, ni mtoto ambaye anahitaji msaada na ni familia ambayo inahitaji kusapotiwa. So naandika report kabisa, alafu hawa watoto tunaweza tukawasupport. So hiyo ndio imenipatia nafasi pia ya kukutana na wananchi wengi zaidi na kujua zile changamoto wananchi wanapitia, kwenda na manyumba, sababu zaidi ya watoto 1,000 walipata hiyo nafasi. So hizo nyumba zote nimetembea.
Ndio. Ndio, na tukiangalia when you're growing up ukiwa katika primary school, secondary school, were you in the leadership? Ulikuwa unajihusisha na vitu gani hasa ukiwa unasoma?
Nikiwa shule ya msingi bado nilikuwa kanisa la Kianglikana. So walinipatia kuwa mwenyekiti wa chama inaitwa GFS, Girls Friendly Society. Hiyo ni ya kanisa la Kianglikana. Nilikuwa mwenyekiti nikiwa kuanzia darasa la 6. So uongozi wangu ilianzia high school. Wakati mimi nimesoma Shimbo. Shimbo ndo nilipatiwa kuwa CU chairperson.
CU, I remember this.
Yeah, so yeah, nimekuwa CU chairperson for 2 terms.
Ndio.
Actually form 3 na form 4.
Yeah.
Nimekuwa hapo, so nimekuwa pia prefect nikiwa Shimbo. So uongozi wangu ulianzia hapo.
No.
Na sasa unajua Shimbo pale walikuja badilisha wakati ulifika form 3, wakarudisha sasa mtu apigiwe kura sasa, si walimu tena si walimu wana appoint vile shule zingine wanafanya.
Wana appoint.
So wanafunzi wakanipigia kura nyingi sana. Nakumbuka nilipita kabisa kwa sababu tulikuwa watatu wenye tulikuwa tunashindana.
Ndio.
Na nilichagua hiyo kwa sababu pia nilikuwa mwimbaji.
Ulikuwa unapenda sana kuimba.
Nilikuwa napenda kuimba, so watu wakaona nastahili kabisa katika hiyo nafasi ya kusimamia mambo ya CU. So nikasimamia kwa miaka 2 pale Shimbo. Ya, hapo ndio uongozi wangu ulianzia.
So ulianza ule ujasiri wa kufanya kazi
Yeah, actually ulianzia church ndio ikakuja shuleni.
shuleni.
Bado nikiwa shule nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa kanisa la Kianglikana. Na nimekuwa mwenyekiti kwa miaka 13 ACK, na katika kamati, unajua ukiwa mwenyekiti wa Archdeacon ndio unaingia kamati ya uaskofu.
We. Kamati.
So hiyo imenisaidia, nimeshirikiana sana na wachungaji wa Kianglikana. Na nawashukuru sana kwa sababu kulingana na ile familia ambayo nimelelewa, hungedhania kama pengine ningepatiwa nafasi zingine. Saa zingine wanahitaji hata kutuma mtu. Kanisa ya Kianglikana imeshawahi nipeleka Uganda kwa mambo ya Uanglikana tu, wakanipeleka wakati kulikuwa na Kayo Conference ilikuwa inafanyika Uganda. Na nikapewa nafasi na kanisa la Kianglikana nikaenda.
Na ulikuwa na umri upi?
Na katika hiyo time I was 21 years.
21.
21 years ndio nilikuwa nimeenda mkutano ya vijana. Na nikafurahi sana kufika Uganda kwa sababu ya kanisa la Kianglikana.
Kwa kina Museveni pale.
Kwa kina Museveni. Yes, so ilianza kitambo. So wakawa wananiamini sana. Na pia ACK, nilikuwa nashiriki ACK Mdundonyi. Nikiwa na miaka 24 wakanipatia nafasi ya kuwa development chair. Nikakuwa mwenyekiti wa miradi kanisani at 24 years.
At 24. Cheo kubwa hicho sana.
Na yes, na wakati walinipatia nafasi, of course, kuna wale unajua, kuna wale wazee wa zamani ambao wana hata sasa uongozi ukisema unasimama, kuna mahali saa zingine tunaenda unasikia wazee wanasema vana vavelomba vifumbi, like wanadharau wao watu wa young age.
Ndio.
So hata wakati nilipatiwa development chair bado wakawa wanasema yani kwa ishi kanisa jose mmeona tu huyu mtoto mdogo huyu ndio mtampatia nafasi hivi atawezana? Na namshukuru Mungu kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti wa development ndio mara ya kwanza tulichangisha 600,000 Mdundonyi, na hatujai changisha hiyo pesa tena.
Mwanamke. Na hivyo Na walikuwa wanauliza vile mwana udima.
900,000 Walikuwa wanauliza vile wewe mwana udima, lakini Mungu akanipatia neema. Ikawa naweza ongelesha kiongozi huyu, naweza kuongelesha yule.
Neema. Ndio.
So hiyo fursa ikajenga ujasiri zaidi na wazee wakaniamini. Kanisa ya Mdundonyi ilikuwa haina tiles, ilikuwa haijafanywa renovation, na nyumba ya mchungaji tukavanish ile, tukaleta equipment na nini, nikiwa mwenyekiti. So hata nikiwa napita pale huwa naangalia nasema yenyewe nilihama nikapelekwa Kasigau, kwangu ni Kasigau. Lakini kuna jambo nilifanya.
Kuna impact, yani unakumbuka.
Yeah, yani ninaangalia hivi naona yenyewe I did something.
So itakuwa ni true giving back to your community. At least wanakukumbuka na kitu ulifanya.
Yeah. So exactly. So nafurahia sana.
Ndio.
Na nasikiaga vizuri, yani sijai pewa nafasi yoyote na nikajuta. Nikaona kama pengine wananibebesha mzigo ambao haustahili, ama unajua kazi ya kanisani unangoja Mungu akulipe. Lakini sasa unapata sasa kama hauna wito ndani yako, ni rahisi kujiuzulu ama hata uhame.
Ni neema, ndio. Yeah.
Lakini ukiwa na wito ndani yako bado you will still have that heart to serve. Unasema hii ni Mungu amenipa. Unajiuliza kwa nini Mungu ameacha wale watu wengine wote na akanipatia mimi.
Mwingine.
Kanisa inajaa, morning service iko sijui na watu wangapi, lakini Wakristo wakapiga kura wakanichagua mimi. So yule kunichagua wakanipatia vote of confidence, nikaona hata kwa sababu Wakristo wananiamini, hata mimi sitawaangusha. Na after nimetoka nimeolewa, bado walirudi wakakaa kama mwaka na nusu hivi.
Ndio.
So ndio nikaitwa kwenda kufanya handing over baada ya muda sasa. Yes, so hapo ndio uongozi wangu ulikuwa umeanzia.
Kwa hivyo tuseme responsibilities ni kitu ambacho kimekuwa na wewe tangia ukiwa mdogo na hadi sasa.
Yeah. Yes.
Na tukiendelea, ni majukumu gani umefanya huo wakati ukafeel kwamba hapa kweli nastahili kuwa kiongozi?
Kanisani ama wapi?
Ukiwa kanisani, ukiwa katika community, wakati kabla hujajiingiza, kabla hujaingia katika kufanya kazi na mbunge wa Wundanyi, majukumu gani ulikuwa unafanya ukaona hapa kweli mimi naweza kuwa kiongozi?
Ile jambo ambayo nilifanya, unajua mimi nimelelewa katika familia maskini sana. So ndugu zangu wawili, wakati mimi nimemaliza form 4, nikawa na dada zangu wawili ambao walikuwa nyuma yangu. Na mimi nilimaliza form 4 nikiwa 18 years, hapo 19, nikienda 19 years. So hiyo time nikawa na mzigo mkubwa sana katika moyo wangu, kwa sababu nimewahi kuajiriwa kazi ya nyumba. Niliajiriwa nikiwa standard 6.
Ndio.
Pale Werugha nilikuwa nafanya kazi ya kufua, ya kupika chakula. Kwingine unaenda unalima, kwingine haulipwi. Watu wanatake advantage kwa sababu wanajua sasa huyu hata nisipomlipa pesa. Ama mwingine unafanya kibarua kwake, anaamua anakupatia kesho 20, kesho 10, na unamdai labda umefanya kibarua ya 150. Anakupatia hiyo pesa kimadharau kimadharau. So kwa roho yangu hata nikawa nasema siku nyingine na mamangu mzazi nimeshawahi kumwambia kwamba naomba Mwenyezi Mungu hawa dada zangu wawili hawa wasipitie ile mimi napitia. So nikajitolea sana na nikasema kwamba hawa dada zangu lazima wasome. So huyu mdogo wakati alikuwa amepata Mwangeka, nikaona huko sitaweza. So bado nikampeleka Shimbu. Mimi tu ndo nilikuwa namsimamia. So nikaweza kumsaidia. Hiyo time nilikuwa hata sina job. But ni hiyo tu hustle hustle ya vibarua na nini, lakini baadaye nikakuja pata kazi kwa county government. Nikafanya kazi, nikaajiriwa kwa department ya environment, na nilikuwa nafanya kazi, nimefagia town sana, Voi town.
Voi Town.
Yes, ile ya kurauka saa 8, ile ya municipal.
Ile municipal.
Kwa naamka saa 8 tunaenda tunasafisha, nikakuja rudishwa, nikapelekwa pale kichinjio cha zamani kukiwa kichaka kabisa.
Municipal.
So nilikuwa mtu wa kwanza kufeka pale kichinjio cha zamani, na tukaanzisha nasari ya miche pale kichinjio cha zamani.
Kitambo.
Yes.
So umepitia life ambayo has a good experience.
Yeah, so after a year, baada ya mwaka mzima sasa ndio kazi ikasimama.
Ndio.
So kazi iliposimama nikaanza kuuza mboga sokoni Voi.
Hiyo county sasa.
Ya hiyo kazi ya county.
County.
Of course nilifanya kwa muda kidogo, nilifanya mwaka mmoja tu. So iliposimama nikaanza kupeleka mboga zangu sokoni, nilikuwa natoa mboga zangu Werugha pale, nanunua kwa watu wengine, zingine nalima, shamba ya kwetu iko na chemichemi kabisa, zingine nalima naleta sokoni Voi. Na kazi ya soko inalipa.
So ulikuwa unatoka Werugha unakuja Voi kuuza sokoni.
Yes, nakuja kuuza sokoni Voi.
Hiyo ilikuwa ni Tuesday na Friday ama kila siku?
Hapana, nilikuwa nakuja Tuesdays na Fridays.
Tuesday, Fridays.
Yes.
Hizo ndio siku nilikuwa nakuja sokoni. So nimeuza mboga sokoni 2016 na 2017. Kwa sababu ile ofisi ambayo nilikuwa nafanya kazi, ofisi ya mbunge wa Wundanyi, nilipata kazi 2017 mwezi wa 10. So 2016, 2017 nimefanya kazi Voi sokoni.
Voi sokoni. Na hii kazi kwa mbunge ulipata namna gani?
Yes. Hii kazi kwa mbunge nimetangulia kukwambia kwamba kwa siasa yake nilikuwa MC kwa mikutano zake zote. Mimi ndio nilikuwa MC 2017.
So wewe ni MC tu, tukikupatia.
Mimi ndio nilikuwa MC. Sasa siku nyingine akawa nabishana bishana, kuna jamaa alikuja hapo akawa anamwambia, "Oh, unajua mimi unanipatia kazi ya MC bwana," kama sijui alikuwa anataka kulipwa pesa ngapi ama sijui alikuwa alipwe.
Eh? Eh. Pesa, ama ile.
Lakini mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwashako, nikamwambia sasa unajua mimi nitakuwa MC. Utatangaza kwa gari? Nikamwambia nitatangaza. Mimi ndio nilizunguka Wundanyi nikitangaza kwa gari yake.
Na before that ulikuwa na hiyo experience ama ulijipa ujasiri?
Sikuwa nayo. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kutangaza kwa gari na sauti yangu ikawa inasikika kabisa.
Okay. Yaani hujawahi tangaza lakini ukasema mimi nitatangaza.
Sijawahi tangaza. Yes, nikasema mimi nitatangaza. Na nikajitolea.
Uko na ujasiri.
So nikawa natangaza kwa gari. Kwa mikutano yake natangaza na bado tukishuka kwa ground wakati tunamgoja bado mimi ndio MC.
Ndio unachangamsha ground.
Yes, so hiyo ndio nilifanya sana 2017.
Wow.
Lakini wakati tulikuwa tunazungumza na yeye, ile nilimwomba, nilimwambia mimi niko na dadangu ambaye natamani umsomeshe. Maanake msichana alipita vizuri. So nilikuwa natamani anisomeshe dadangu huyu mdogo.
Ndio.
Lakini sasa ikawa after elections mimi nikashika shughuli zangu. Of course sikuwa natarajia anything in return.
Mambo huwa yeah.
Lakini aliniuliza ile bidii umefanya unataka nikishinda nikufanyie nini? Nikamwambia mimi dadangu mdogo ukimchukua unisomeshe huyo, mimi utakuwa umenisaidia.
Ndio.
So yeye akaamua sasa anipatie kazi. So akaniita ofisini kwake, hata sikujua kama ananiitia nini. Hiyo siku kulinyesha, so soko ikawa haiko vizuri, so nikapeleka mboga zangu pale ndani.
So after siasa ulirudi ukaanza sokoni na kazi yako.
Yes, niliendelea sokoni. Niliendelea na kazi yangu sokoni. So hata siku yenye alikuwa anafanya maombi ya kufungua ofisi, alinipigia simu akaniambia unaweza kuja ofisini. Sasa hiyo hata sijui ofisi ya mbunge inakaa wapi. Amuuliza sasa ofisini naweza kuja ofisini wapi bwana? Akaniambia iko sijui posta pale Wundanyi. So nikaitafuta, mimi nikaingia, nilikuwa na gumboot wakati kulikuwa na mvua. Nilikuwa na gumboot zangu na kilemba yangu pale.
Kumenyesha.
Sasa naingia pale naona kuna Reverend tulikuwa tunamheshimu sana, ndio Reverend Mwashako amekuja na wengine watu wa kueleweka, mpaka nashindwa kwani kunaendelea nini?
Mwashako.
Nasema mbona sasa sikuambiwa ni ibada? Angalau nikavaa rinda langu la Jumapili lile Best Sunday.
Kavaa nguo za kanisa tu, best Sunday.
Nikaingia hivyo. So of course kuna makubaliano ambayo tulizungumza na akaniuliza ni nini naweza nakafanya.
Ukaweza kafanya ndio.
Sasa na mimi nilikuwa sijui kama ni kazi gani pia ambazo zinakuaga kwa ofisi ya mbunge, but in a span of time
Ukaingia
nikaingiana na kazi na akanieleza ile tunafaa kufanya. So tukaanza kazi rasmi 2018.
2018.
Yes.
Na up to now experience imekuwa namna gani kufanya kazi na Mwashako?
Mimi niseme nimeenjoy sana kwa sababu imenipa nafasi, nimekutana na wananchi wengi na imenifunza mambo mengi kwamba niko na stamina hata ya kuvumilia. Mtu anaweza ongea mbaya kunihusu na siwezi kumuuliza. Mtu anaweza enda azungumze, mwingine anachochea na nasema huyu hakuna kitu sijui anafanya, hakuna kitu sijui anasaidia watu, na siwezi nikasema ati naenda kuuliza mtu. So imenipima ikanipatia nguvu ingine tofauti. So nika interact pia na watu wengi, nikaingia manyumba nyingi zaidi. Vile mimi nimetangulia kukwambia nimelelewa kwa familia maskini sana.
Ndio.
Ile fursa ambayo nilipata ya kuingia kwa manyumba za watu kufanya hiyo verification ya wale watu wanapewa Smakiba scholarship.
So umetangamana sana na community.
Hapo ndio nikajua kumbe kuna watu maskini zaidi kuliko mimi. Unanielewa?
Unajiona wewe uko chini, kumbe kuna chini zaidi.
Najiona mimi niko chini. Lakini kuna the worst experience ambayo nimekutana nayo wakati nikifanya hizo verification. Nimewahi kukutana na familia ambayo kuna mvua ilinyesha 2019. Hata nyumba kwetu ilibomoka hiyo time. Kwa sababu ilianguka, kiambaza ilianguka ikaangukia nini nyumba. So hiyo 2017 wakati tunafanya 2019 wakati tunafanya verification, kaenda kwa familia nyingine. Sasa nyumba zilibomoka 2019 December kama unakumbuka.
Ndio.
So 2020 wakati tunaanza kufanya verification tena, nikaenda nikakuta familia ingine wanaishi kwa pango. Imagine.
Pango.
Wundanyi sub county.
Hapo ni Wundanyi.
Hapo ni Wundanyi, wanaishi kwa pango na mtoto amepita vizuri. Mtoto alisoma Mdundonyi Primary, amepita vizuri na alikuwa na 363 kama sijakosea huyo kijana. So wakati nilijaribu kupigia chifu wa Mgange tukazungumza, kuna mtu aliwapatia nafasi tu ya kuwastiri karumu tu kadogo tu, hapo ndo alipewa akawa anaishi. So that is the worst experience, na hapo ndo nikaona kweli kuna watu ambao kuna shida. Lakini kijana alimaliza Dr. Agri na amemaliza last year but one, na alikuwa na C+. Na ameenda college. So that is the real empowerment, kwa sababu niko sure akisoma vizuri na apate kazi anaweza kusaidia familia yao.
So that is a real success story.
Yeah, actually to me it is a success story. Kwa sababu alafu mamake alikuwa na mtoto mwingine mdogo, alafu she was still pregnant.
Yeah, it's a success story.
You can imagine. You can imagine.
So umeenda to the first phase unapatana nao.
Sasa nilikuwa nawatafuta kwa sababu nilielezwa, lakini hakuna mtu alinitajia kwamba wanaishi kwa pango. Kwa sababu ni zile, unajua kuna familia ambazo hawajui maofisi, hajui ofisi ya mbunge iko wapi, hajui ofisi ya gavana. Kwanza hata akimuona anamuona kama Mungu, yani kwa sababu ya umaskini, wewe unaelewa?
Hajui ni nani.
So imenifunza mambo mengi.
Ndio.
I hope watu wangu wamepata link.
Yeah. Nishatumana. Tukiangalia wewe ni mtu ambaye umekuwa na a lot of good experiences katika kufanyia community yako kazi, na baada ya hapo hii azimio, tuseme azimio la kuwania kiti cha Women Rep katika kaunti ya Taita Taveta ilikuja namna gani? Ama ni lini ulifika tu kaamua kwamba I'm making this decision that I'm going to vie for the Women Rep of Taita Taveta County?
Okay, ni azma ambayo actually 2021 ndio nilianza kuona kama niko na hiyo ka feeling. Kwa sababu 2021 wakati tukifanya campaign, wakati watu wanatafuta second term na wengine, yani wakati wa campaign, wakati imeanza.
Ndio.
Mimi nimekuwa kwa chama cha Wiper kwa tangu nianze niingie siasa. Mimi nimekuwa chama cha Wiper. Niliingia chama ya Wiper 2016. Na that was my first time kujoin political party, na mpaka sasa bado mimi ni member wa chama cha Wiper. So 2022 nilitarajia sana kwamba wangeweza kuniteua kuwakilisha chama cha Wiper, ile nomination, but sikupata hiyo fursa.
Ile nomination. Yeah.
Lakini ile kiongozi ambaye nilikutana naye, ile MCA wa Mgange Mwanda, ndio mtu nilianza nikamwambia unajua sijui vile kutaenda, lakini kwa sababu bado natarajia kwamba pengine naweza pata hii nafasi, basi itakuwa ngazi yangu ya kuanzia siasa. Lakini vikaenda vile vimeenda, sikujapata hiyo nafasi.
Ndio.
Na nikasema sasa haitakatiza azma yangu. Na ile ambayo ilinisukuma sana ni kwa sababu ya vile nimeinteract na wananchi na nikajua kile ambacho wananchi wanahitaji ni nini. Wakati tunazungumzia mambo ya empowerment, the real empowerment.
Yeah.
Na watoto wetu wanahitaji elimu. Unajua ukisomesha mtoto, that is a real empowerment. Kwa sababu ukimsomesha na aje apate ajira, kama huo mfano ambao nimeanza nikakutajia hapo mbele, ni kumaanisha kwamba huyu mtoto umembadilishia maisha.
Umempatia power na nguvu nzuri. Yeah.
Kwa sababu akisoma kama kwao hawana boma, mfano huyu kijana ambaye nimekutajia, akijenga nyumba kwao watakuwa wamemalizana na umaskini. Akisomesha wale ndugu zake wengine, that is the real transformation I'm talking about.
Sema education is the greatest equalizer.
Yeah, of course education.
Yeah.
But education of course kuna criteria nyingi. Na of course pesa ya woman rep si pesa nyingi.
Yeah.
Mahitaji ni mengi.
Yeah.
Lakini inaweza gusa maisha ya wananchi. Inaweza gusa maisha ya watu. Lakini ile ambayo mimi natamani ni kupatia wananchi fursa, wananchi waseme wanataka tufanye nini. Kwa sababu mambo ni mengi currently. Mimi nilipotangaza azma ya kuomba hii nafasi, wananchi wengi watakwambia tuko na kikundi, tunataka kuja, tunataka uje utuongeleshe.
Yeah.
Tukiwauliza kikundi inafanya nini, anakwambia kikundi yetu ni hizo table banking na nini. Lakini hizi table banking, je, inasaidia kama ni mama Ama wazazi wetu, inawasaidia kuwawezesha hata aweze kulipia mtoto wake karo mwenyewe. Yaani tuwawezeshe kabisa.
Wao wenyewe as an individual, eh.
Yeah, yani ni kweli wako na table banking, lakini yeye binafsi kuna benefits anapata yeye kama mzazi.
Binafsi, benefits gani? Yeah.
So wale ambao wamejipanga na hizo table banking, tuwasaidie, tuwawezeshe. Tuwawezeshe zaidi. Na of course kuna vikundi zingine, kuna kina mama wamejipanga kama Veruha walinialika, wanajiita wajane. Yaani ni wajane, hiyo jina siipendi, lakini mimi yes, kitu mjane ni jina mbaya. But wale ambao ni wajane wamejipanga vizuri kweli, ni kundi ambalo liko na wanawake zaidi ya 300.
Ndio.
Lakini pale kwa lile kundi, wakati hata nimeketi pale mbele nikawa nawaangalia, sasa naangalia kweli mwingine ni mjane, lakini Mwenyezi Mungu, mwingine aliajiriwa na serikali, Mwenyezi Mungu amemjalia ako na pension, ako na watoto wako kazini. Mfano kama mamangu, mimi babangu alifariki. Mamangu nilikuwa nilimkataza kuingia hicho kikundi. Nimwambia mimi hapana, sitaki uingie kwa hiki kikundi. Kwa sababu the moment umejiita mjane, na sisi kwetu kila mtu amepita above 18.
Mjane,
Kila mtu anajitafutia. Kila mtu ako na kazi zake. Sasa mamangu hakosi. Lakini kuna huyu mama mjane ambaye aliachwa na watoto wadogo. Na hana riziki, aliachwa hana nyumba, watoto wanahitaji kusoma, unanielewa?
Ndio.
Alafu kuna yule sasa, huyo nimeanza kukutajia, huyo mwenye anapata pension, anapata nini.
Yaani ako sawa, ni mjane but lifestyle iko it's already okay.
Yeah, ako vizuri but bado anataka kuinua hiyo bendera, unanielewa?
Yeah.
So nikajaribu kuangalia nikaona bado hiyo table banking yao, Mwenyezi Mungu akinitunuku hii nafasi, twende tukubaliane na wao kwamba kupitia tu hiyo meza yao ambayo wametengeneza, hiyo table banking yao ambayo wameanzisha na wanapata mapato, basi waweze kusaidiana wao kwa wao. Point mwingine waseme huyu tutasomesha kupitia hiyo table banking yao. Hata kama wengine watakopa wafanye nini, lakini wajaribu kujipanga, waangalie wale ambao wako less privileged wanawasaidia namna gani. Mwingine ni mjane na ako na mtoto mlemavu. Niliona kuna familia nimetembelea mahali ingine Mwarungu huko. Hiyo familia, huyo mama ako na watoto vipofu, watoto wawili. So una imagine watoto wawili they are blind, lakini yani hawana uwezo kabisa na wako na watoto walemavu. Huyo mama I think bwanake alitoroka, kama alinieleza ukweli, kwa sababu aliniambia mume wangu alitoroka alipoona watoto akamwacha na watoto.
Akamwacha na watoto.
Sasa bwanake hakufa ajiite mjane, lakini ameachwa.
Ako but ameachwa.
Sasa tunaweza kusema kwamba tu stick na makundi, but kuna hawa ambao hata hawajui mambo ya makundi. Unanipata?
Yeah.
Hawa watu tunawaweka wapi ili wapate manufaa ya wananchi, ile ya manufaa ya hii pesa ya ngaafu ambayo ni pesa ambayo inaweza kusaidia mwananchi na kuwezesha vile ambavyo nimetaja.
Ndio.
Ile ambayo mimi natamani ni tuite mkutano na wananchi waje wao wenyewe waseme, tuwapatie nafasi waseme kama ni mtoto wa fulani wanataka wasomeshwe, basi wacha wananchi waseme, kwa sababu kama ni mtoto wako pengine na mimi nimemtaja, hata kama sijapata, lakini moyo wangu umeridhika na kuna uwazi kwamba nimesema kwamba mtoto wa fulani asome na umeridhika.
Juu jamii yenyewe inaona kina nani wanahitaji msaada sana.
Jamii yenyewe. Exactly.
Ndio.
Yeah, so hiyo kuhusisha wananchi mimi natamani sana tuwashirikishe ili wajue kile ambacho kinaendelea ni kipi na yale ambayo yanahitajika ni gani.
Ndio. Ndio. Na kabla hatujaweza kusonga sana, unajua ukitangaza azma ya kuwania kiti fulani, kuna kuwaga na ile reaction from different people. Your family, how did it react? The community, mara ya kwanza uliposimama ukasema mimi Tina Gideon naendea kiti cha women rep, how's the reception?
Kabla nitangaze rasmi, nilihusisha watu wachache. Nilihusisha wachungaji na familia yangu, of course, nilihusisha mume wangu, nilimshirikisha. Akawa na maswali mengi sana. Anauliza ni nini hiyo unataka kufanya ambayo wengine pengine hawajafanya. Reaction ya wananchi, of course, mambo ni mengi. Na mume wangu kwanza namshukuru sana kwa sababu Watu wengi wanaonaga kama mwanamke akiingia kwa siasa kuna mambo mengine kando na hiyo siasa.
Yeah, hizo dhana, kuna hiyo dhana ya
Yeah, but sasa kuna wale ambao wanamjua Mungu, mtu kama mimi ambaye nimeokoka na namjua Mungu.
Ndio.
Kuna vile tunaweza tukabadilisha hii siasa na ikawa na sifa njema, watu wasio wanaiita tu siasa. Hiyo kwamba kweli ni siasa, lakini Mungu anaonekana. Uwazi uko, na pia tuweze kujiheshimu. So reaction haikuwa, kuna wale ambao wali, of course kwa mtandao anybody can say anything. So wale walipata nafasi ya kutukana walitukana, wale ambao walipata nafasi ya kutoa ushauri wao, like of course siasa mpaka uambiwe, utakosa mtu akukwambia uende popote.
Kuna watu wa comment.
Lakini wale ambao ni watu wanamjua Mungu na wale ambao wananifahamu na nimeweza kuinteract na wao nikafanya kazi nao, wengi wengi walikuwa wananipigia simu. Mwingine ananipigia simu kabisa, anapiga simu anasema, "Tina, mimi nakuombea." Mwingine anakuambia umefanya uamuzi mzuri. Mwingine anakuambia sasa, yani mbona ulienda kuanza huko, kwa nini ungeanza kiti ya MCA?
Yeah, by the way, question naulizwaga. Mbona usianze na MCA?
Yes. So wananchi wako na nafasi ya kutoa maoni yoyote na yote niliyapokea. Wale ambao walinitusi nilishukuru, wale ambao walinipongeza pia nilishukuru, na wale walinitia moyo nilishukuru, na wale bado wananiombea mpaka sasa mimi nawashukuru.
Ndio.
So reactions mimi huwa si mrahisi sana wa kujibu ama wa kuanza kujibizana na watu, si mambo yangu. Maanake lazima uelewe mwanadamu, kila mtu mwingine akikutukana ndo roho yake inapata amani. Sasa kuna makosa gani?
Kwanza kwa mtandao pressure is too much.
Yeah, it is too much. But for me, by the way, I'm very strong. I am very strong.
Unasomaga comment zote?
Yes, huwa nasoma zote. Hata ukiangalia kwa page yangu, kila comment huwa nahakikisha nimelike. Hata mwingine unapata ni kwa page yangu na hata nimeandika tu kama jana na Jumapili. Jumapili nimeandika vizuri kwamba nimeenda kanisani, nimeshiriki kanisa ABCD. Sasa nimeandika hivi kwamba nimeenda kanisani, nimeupdate. Alafu mtu anakuja kwa page yangu anataja opponent wangu, you get? Ana comment anasema fulani ndio woman rep. But sasa ili kumhakikishia kwamba, kumdhibitishia kwamba nimeiona, na like.
Na like.
Na like, but yeah, siwezi kumjibu kwa sababu niko na stamina nzuri kabisa.
Unaachana naye.
Yaani hutanipata mahali nikitukanana na mtu ama nikikunja ngumi nikijibizana na mtu, hiyo hautanipata mpaka ile siku kura zitapigwa. Kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu. Tutajitolea wengi. Ile ambayo mimi najua ni kwamba huwezi pendwa na kila mtu. Na pia huwezi chukiza kila mtu. Na kura ni mashindano. Na Mungu atujalie, kwa sababu aspirants by now I think we are 10 of us. Na kila mtu anahitaji wananchi. Lakini wananchi watupe nafasi, kila mtu aje asikize. Kila kiongozi akiita wananchi waje wamsikize, alafu wananchi wafanye maamuzi.
Wafanye maamuzi, ndio.
Lakini tusivunjane moyo, tusitukanane. Sisi kama aspirants tusitukanane. But na mengi ni yale unaambiwa, sijui opponent wako sijui amesema nini, fulani amesema nini. But now I happen to be kwamba wale watu wote ambao tunagombea nao kiti karibu wote ni marafiki zangu.
Ni watu ambao unawajua.
Yeah, yule ambaye nilikuwa simjui ni yule wa Taveta Kimuyu, but hata tulipokutana bado ni rafiki yangu.
Ndio.
So saa zingine tunawasiliana, tuna communicate, ni marafiki zangu. So saa zingine wananchi wanajaribu watugonganishe, but I'm very careful.
Ndio. Kuna yule ambaye angetaka kujua wewe kama Tina Gideon, are you ready to handle the pressure, the political pressure? Umejipangaje kuhandle pressure ya siasa?
I am very ready. Na pressure ya siasa kwanza ile ambayo mimi natamani ni kupatia wananchi sikio. Kwanza niwasikize. Nijue wanasema nini, wanataka nini. Nikijua hayo basi nitaweza kuihandle. Unajua, it becomes a pressure wakati tumeanza kujibizana. Huyu anaongea hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Lakini tukipokea maoni ya kila mmoja na tunaweza kosa kuyadhibiti yote. Unajua mimi pia ni mwanadamu, naweza kosa kuwafikia yote yale ambayo wananchi wanatamani. Maana shida za wananchi ni nyingi. Tangu ugatuzi sasa ni miaka mingi, unajua imepita. Sasa bado wananchi wako na high expectations.
Ndio. Hapo hapo kabla Umetaja ugatuzi. Tukiangalia tangia ugatuzi kumekuwa na hii kiti cha women rep. Kuna watu bado wako na maswali mengi kuhusiana na hii kiti. Wanasema kwamba hii kiti ya women rep hatuionei maana. Hii kiti ya women rep hatujaona ikisaidia Mtaita ama mtu yoyote Mkenya na fursa nyingi. Bado mambo ni yale yale. Sasa wewe tukikuchagua kama Tina Gideon, utahakikishaje kwamba watu wa Taita Taveta wameonea maana kiti cha women rep?
Jambo la kwanza woman rep. Unajua umeita woman rep, nafikiri umeiweka kizungu mingi. Lakini woman rep ni mbunge kama wale wabunge wengine.
Ndio.
Na wakati ikiletwa wakati wa ugatuzi ni kwa sababu wanawake walikuwa hawachaguliwi sana katika nafasi ya wale walitaka kuongeza idadi.
Kwanza kuongezea ile idadi. Ifike tu third gender role pale.
Exactly.
Ndio.
Sasa kufikisha hiyo two-third gender role ni mbunge kama wale wabunge wengine. Na kazi ya mbunge ni kutunga sheria na pia kuwakilisha wananchi pale kwa lile bunge la kitaifa. So haya ni mambo ambayo pengine wananchi hawajui. Wanaona tu pengine woman rep. Kwanza wengi wanasema hata kwanza wanaume. Mwanaume akisikia woman rep anasema kwanza hata kwa comment section utaona hapo watasema hii hata kwanza wanawake wao wanapiga kura peke yao, wamama wao wanapiga kura because they feel like ni nafasi ambayo imepatiwa wanawake peke yake.
Jina women rep.
Lakini it is an affirmative position.
Yeah.
Yaani ya kupatia wanawake nafasi, akigombania, akipata nafasi pengine term moja ama term mbili, basi aende kwa nafasi nyingine. Kwa sababu kuna viongozi wengine ambao wamepitia hapo, mfano Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, alikuwa woman rep, unajua?
Ndio. Yeah.
Alikuwa woman rep. So wakati wananchi wameona hapo kwa woman rep kwamba huyu kweli ni kiongozi, wakampatia nafasi ya kuwa
Mbunge. Aende ashindane na wanaume sasa.
mbunge. Aende ashindane na wanaume na bado akamanage.
Ndio.
So bado hiyo nafasi ni ya tuseme ni litmus test kwa wanawake kuonyesha uongozi na nguvu yao katika uongozi na wanaweza vipi kufanya kazi na wananchi.
Wanaweza. Ndio.
So hiyo nafasi kina mama wamepatiwa wawakilishe hiyo 2/3.
Ndio.
Lakini ni mbunge kama wale wabunge wengine. Na ndio maana ikapatiwa pesa, ingawaje hiyo nafikiri ndio iko na pesa chache zaidi. Lakini hiyo pesa wakati wananchi inaletwa kwa wananchi, inapitia kwa mikono ya woman rep, wananchi wanataka kujua imefanya nini. Of course, pengine zile vitu ambazo zimefanywa na mtangulizi wangu hazikuridhishi. Unajua kuna kiongozi anaweza fanya jambo lakini kwa sababu wewe haikuridhishi utaona kama hajafanya.
Yeah.
Lakini kukiwa na uwazi na wananchi wajue hiyo pesa imefanya nini, basi inaweza kuonyesha kwamba kweli wanawake wanaweza. So ni ngazi ya kuanzia siasa ndio ilikuwa yes.
Ndio tuseme hivyo. Ndio, unajua watu siku hizi unasikia mtu akiuliza kwani kazi ya women rep tunaona viti, tenti, sufuria, mara matangi. So watu, people are asking a lot of questions. Ni nini hii different? Watu wanasema hii kitu itolewe juu hatuionei maana.
Hatuionei maana.
So that's why in 2027 wakazi wa Taita Taveta na wananchi wa Kenya pia kwa ujumla wangetaka kuona something different. Wewe kama utakuja na other things that zitamshawishi huyu mpiga kura kwamba the women rep seat is still important. Na pia watu wengi pia hawana ile civic education to understand the real roles of a women rep.
Yeah.
Watu wana gauge mwanasiasa na miradi. Usipofanya, usipotembelea kikundi, usipofanya hivi, wewe inakuwa tatizo. Ndio.
And okay. Mimi kwanza niseme nafasi ya woman rep mara nyingi inasimamia masuala ya vijana, ndugu zetu waliowezeshwa tofauti. Hawapendi kuitwa walemavu, alafu na vikundi. Hapo ndio wengi wamespecify hapo. Na elimu.
Ndio.
Elimu pia. Lakini priority yangu mimi kama Tina, iwapo Mwenyezi Mungu atanijalia hii nafasi, nataka nizingatie sana mambo ya elimu. Tusomeshe watoto. Na jambo la pili, nisikize hawa vijana wetu. Na wakati nazungumzia masuala ya vijana, vijana wamejipanga makundi mengi. Kwa sababu ukitaja vijana, wasanii ni vijana, watu wa bodaboda bado ni vijana, na kuna wale ambao wamesomea mambo ya ufundi pia ni vijana.
Yeah. Vijana.
So hawa vijana ambao wako Taita Taveta County na wakijipanga vizuri, mfano leo tuko na manyumba ambayo yanajengwa ya National Housing, For ya affordable housing zinajengwa Wundanyi, Voi zinajengwa, Taveta zinajengwa, Mwatate pia zinajengwa.
Affordable housing.
Lakini unapata yule fundi tumeletewa, ile mkandarasi si mtu wetu wa hapa nyumbani.
Origin Wa Taita.
Lakini tukijipanga, kwa sababu Taita Taveta tuko na vijana ambao ukienda kwa polytechnics utajua kweli kuna vijana wanajituma. Lakini the moment amemaliza pale anaenda anapotea. Lakini tukiwapanga vizuri, tuseme hawa ni vijana wetu wamefanya masonry na wote wako na vyeti, na rais akija aseme kuna mradi ambao unafaa kufanyika, hata sio rais, pengine hata gavana kuna mahali anataka, ama wabunge wetu, pengine kuna shule inafaa kujengwa mahali, na tuambie hili hapa tuko na association ya mafundi wetu ambao wamejipanga. Tuko na masonry, tuko na wiring, tuko na wale ambao wamesomea mambo ya carpentry, wote na tumewapanga vizuri, na tuwapatie pesa ya kwanza, pengine tuwanunulie materials za kuanza kujenga wakati wamejiandikisha hivyo pamoja, na tukubaliane kwamba kazi yote ambayo inafanyika katika kaunti yetu ya Taita Taveta, basi vijana wetu wao wafanye nini? Wao wapewe. Kwa sababu kuna wale ambao wanajaribu. Kuna vijana ambao ni marafiki zangu wana contractors, wako na kila kitu, wako na stakabadhi zote ambazo zinahitajika, lakini unapata hawezi kufanya kazi kwa sababu hana ile pesa ya kuanzia. Unajua ukiapply, yeah, starting capital hawawezi.
Ile starting capital huwa inakuwaga problem.
So unapata wale wajamaa wetu ambao kala kashiba bado ndio wanapewa hizo nafasi. Lakini wanapatiwa kwa nini? Kwa sababu kuna huyu mdogo ambaye anataka kuanza, pengine akue hapo, hana pesa ya kuanzia. Hajapata mtu wa kumempower pengine aanzie mahali. Wengine hata wanasumbuana na banks, anajaribu, anatafuta rafiki pengine kwa Kwetu Sacco amsaidie, lakini hapati.
Inakuwa vigumu.
So inakuwa vigumu. Lakini kwa sababu hii pesa ni ya kuwezesha hawa vijana, tukiwawezesha hata hawa mafundi wetu basi wakue wao ndio contractors na mafundi wetu basi ni wa hapo hapo katika hilo kundi ambao wamejiandikisha na wako na cheti chao, wote wako qualified, pesa yetu izungukie hapa hapa.
Ndio tukiangalia ni vijana wengi ambao wamesoma TVET lakini hawajapata ile kushikwa mkono, hawajakusanywa kwa kundi, kukiwa na kazi za contract za kujenga waitwe wao wenyewe vijana wetu watufanyie kazi. I think hilo bado halijafanyika.
So hilo ndio natamani zaidi.
Ndio.
Natamani vijana wetu tuwaweke pamoja na tujue kile ambacho wanahitaji hasa ni nini. Wale ambao wamesoma kwa polytechnics basi, kwa sababu wengi, mimi nikibebwa na kijana wanapenda sana kutembea na bodaboda.
Ndio.
Kila vijana wengi, I can tell you, wale ambao wanafanya bodaboda 60% wako na vyeti. Utapata mwingine alisomea carpentry, mwingine alienda akasomea sijui ni ujuzi gani, mwingine ni wa IT, mwingine ni plumber, lakini ako kwa bodaboda anangojea akisikia mjengo sasa ndio anaenda aende kujaribu.
Kuna plumbing, IT wote. Ndio.
Lakini tukiwa tumejipanga, hata wewe mwenyewe ile siku unataka kujenga nyumba yako nzuri na unataka plumber, unajua tu kuna kundi ambalo lilianzishwa na Woman Rep na liko na mafundi, na nikipigia pengine ni mwenyekiti wao ama director wao wa hawa watu wa plumber na wamejiandikisha, lazima nitapatiwa a qualified plumber. Akifanya blunder unalaumu hiyo kundi ama unakosa.
Hiyo kundi jumla.
Yes, kwa sababu tutakuwa na qualified people.
Yeah.
So mimi ile natamani ni tuwatafute na tuwaweke pamoja. Wacha hii bodaboda basi isiwe ni kitu ya kupata riziki, lakini waitumie kama side hustle. Umeshinda zako kazi, umeenda ukafanya plumbing, sijui wapi nyumba inajengwa. Jioni unasema wacha nitoke nipige pige hustle kidogo ya pikipiki. Kwa sababu sasa hii pikipiki zimekuwa mingi.
Yeah.
Bodaboda zimejaa. Vijana wetu wanashinda,
Mtu anamaliza college, anamaliza form 4 anaingia kwa pikipiki.
anaingia kwa pikipiki.
Ndio.
Kwa sababu sasa na pikipiki saa zingine mara nyingi unapata zimejaa. Kwanza sasa hii usafiri hata matatu kujaa ni ngumu, maanake wananchi hawana pesa, maisha imepanda, gharama ya maisha imepanda.
Kujaa ni ngumu, ndio.
So tukiwapanga hawa vijana wetu, mimi nitawawezesha. Nitawawezesha wakiwa wamejipanga vizuri, tuwaweke kwa associations na tuwasaidie waweze.
Ndio.
Na jambo lingine ni hii mambo ya dhulma za kijinsia. Dhulma za kijinsia inagusa vipengele tofauti tofauti.
Ndio.
Of course, kuna wale watoto ambao wanadhulumiwa kimapenzi na wengine si kimapenzi. Wengine wanadhulumiwa, unapata maybe anaishi na nyanya. Nyanya hawezi kuleta chakula kwa nyumba. Mtoto anaenda kufanya kibarua akiwa mdogo, ama bado anaenda hata hapa Voi nimeona watoto wameanza, watoto wadogo wanatembea Kwa streets, anaanza kuombaomba.
Ndio.
Hapo saa zingine unajua tunaogopa, maanake anaweza akakunyang'anya hata simu. Unajua pia hiyo ni dhulma, kwa sababu mama anakaa sijui ako wapi, anaacha mtoto na nyanya, alafu mtoto anaenda akiomba, unaelewa? Anaenda akiomba chakula, anaenda akiitisha msaada. Na mimi nashukuru mtangulizi wangu, Mama Haika, kuna mradi ambao amefanya pale Bura.
Ndio.
Amejenga hiyo rescue center.
Rescue center, yeah.
Na hizo baadhi ya hizo dhuluma ambazo nimetaja, kuna wale ambao pia wanadhulumiwa kimapenzi. Na kama kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea pale Maungu, unapata mtoto bado ako katika mazingira yale yale. Na hizo cases ziko nyingi, kwa sababu mwaka uliopita kwanza zimeongezeka, kwa sababu mwaka ule mwingine wa ndani, nilikuwa assistant director ni Esther Mwanyumba. So mwaka uliopita, 2024 tulikuwa na cases 106 za dhulma za kijinsia. Sasa hiyo dhulma hiyo nakwambia dhulma ya kimapenzi 106. Mwaka jana ilikuwa 511.
So 2024 106.
Yes.
2025 511.
Yes. So you can imagine.
So it is upward trajectory, not downward.
Yeah, inapanda ikipanda. But now wakati tulizungumza tukiwa tunajadili hiyo maneno, tulikuwa tunazungumza tukiwa CC Hall. 106 cases ni zile ambazo zilienda yani kotini zilitajwa.
Reported. Kuna reported.
Kuna hawa mama sauti ya kina mama wanajaribu saa zingine, hata machifu wetu wanajaribu. So hawa watoto unapata kesi imefikishwa kotini. Lakini mzazi kupata nauli ya kwenda kotini. Atoke huko Mgange, kama unajua Mgange mahali inaitwa Marungu, ile ya Mwanda huko chini, ile iko karibu na Mwakitau, alafu koti iko ndani. Na imagine. So mtoto wake amedhulumiwa, alafu apate tiketi ya kuja. So mwingine anasema ai, mimi sitaenda.
Mbali hiyo.
So mwingine haendi. So kesi ambazo tulikuja ulizia ni ngapi zinaendelea, kwa sababu pia zinachukua muda mrefu. Tukaulizana ni kesi ngapi zinaendelea? Only 46 cases out of 106.
Hizo zingine ni kama watu wali give up, watu waliachana nazo.
Hizi zingine watu wana give up kwa sababu hakuna mtu anafuatilia kwamba mtoto ameenda kotini. Haya, mashahidi sasa, mtoto wako amedhulumiwa kweli, ndio kuna shahidi, kuna jirani aliona, lakini jirani pia ana shida zake. Sasa ukitaka aende kotini pia umtafutie nauli.
Umlipe.
Mara nyingi wale watu wanadhulumu watoto wetu ni watu ambao wanakuwa na uwezo. So akiwa na uwezo wake, yeye anaweza aidha aende kotini, anaweza rig, anaweza fanya mchezo wote, anaweza amua awaletee nini, mbuzi pengine, wakipatiwa beberu yao, story imeisha. Ile ambayo natamani nikipatiwa nafasi, mambo ya dhuluma lazima tu kisheria, kwa sababu nimekutangulia kukuambia kwamba woman rep pia ni mbunge kama wale wabunge wengine. Tubadilishe sheria ama tuombe nafasi.
Yaani wewe unahisi ni nini ambacho kinafaa kufanywa ili kukomesha dhuluma?
Ile ambayo nahisi ni kwamba tulete koti mashinani. Unaona kama Huduma Center zetu vile wamezileta, si walizileta, wamezileta moja ya hata kama ni imeletwa kwa county, watu wanatoka Taveta wanakuja Huduma Center ile ya Wundanyi, watu wanatoka kwa Kasigau huko kwangu wanaenda huko, mtu anatoka huko Manyatta anaenda Huduma Center Wundanyi kwenda kutafuta.
Zimeletwa chini,
Na sasa nimesikia wakitaja wanasema kwamba wanataka wazilete kwa sub counties. Kuna mpango kama huu. Kama wanaweza wakaleta hiyo, basi hata koti kupitia sheria tunaweza tukaileta mashinani. Ili mtoto yoyote asidhulumiwe na kesi inyamaziwe mashinani. Ama wananchi waketi waseme, "Ai, hii mambo wacha tu
Wa resolve kama familia ile.
Wa resolve,
Waogope aibu. Kuna wengi wanaogopaga aibu.
Yes, hiyo sasa hiyo aibu. Na hawa watoto wetu basi wakati jambo kama hilo limetokea, maanake wale kadhaa wanadhulumiwa ni kutoka kwa familia. Unapata ni mwanafamilia, mtu amedhulumiwa labda na mjomba wake, mwingine amedhulumiwa sijui na babake mdogo. So unapata mamake anamwambia, yani kokunda huyo ufungu, kokunda ndio ufungu, kujaki ndio ukafungwa, you get?
Hizo sasa.
So mtoto bado anakuwa traumatized, anapata shida, na hatapata, akikosa kupata haki, yani ile bado ako katika hayo mazingira anapata shida. So hiyo rescue center ambayo imejengwa pale Bura, na Mama Haika tumezungumza, Haika ni rafiki yangu. So wakati tulizungumza akaniambia imekamilika, tunangojea sijui ni rais anakuja kuifungua ama ni naibu wa rais. So at least tuwe tunaweka mahali na wako na usalama wa kutosha, ndio at least kesi iendelee kufanya nini, iendelee kuzungumzwa, mtoto asirudi katika mazingira yale yale. Kurudi katika yale yale mazingira inachangia mtoto kutopata haki.
Ndio.
Na kesi kupotelea njiani. So Hiyo natamani Mwenyezi Mungu akinijalia hiyo nafasi, basi tuisukume. Na nilitangulia kukwambia wakati tuki brainstorm kwamba haya mambo ya makundi ya table banking natamani sana tuwawezeshe ili wawe wanaweza kujifanyia mambo yao wenyewe.
Ndio.
Kuna makundi yamejipanga pale Kasigau, kuna kikundi ingine nilitembelea pale, wanaluka wanaita vidasi, wanatengeneza vidasi.
Nimewasikia.
Moroko pale wanatengeneza nyungu, wana mold hizi pot wanatengeneza.
Hizi pot zilikuwa zinatumika sana zamani.
Hata mimi natumia mpaka sasa. Unajua,
Siku hizi unajua watu wameenda kwa utandawazi, wanasahau vitu za kitambo mzuri.
sasa unajua inategemea umelelewa wapi. Kama wewe umelelewa unapika na gas, na mimi najua mpaka nisindikire modo na visinde kabisa.
Sindikire vizuri.
Yes, mpaka sasa katika umri wangu siwezi kula sima imepikwa na gas. Sasa hiyo ni kumaanisha
Huwezi kula sima imepikwa na gas.
yes.
Huwezi saizi.
Naona kama haijaiva. Sasa mpaka nipike na moto ama na jiko ya makaa.
Jiko ya makaa makuni.
And yes, ndio.
Ndio ni sasa imelungua vizuri, sikia harufu.
Na nifunike unuie ni cha sasa.
Hunugeni. Kama ni mchele uwekelee makaa juu ukishaiva.
Exactly. Yes, so kuna actually kuna makundi wanafanya activities za kueleweka ambao tunatamani tuwatafutie soko.
Ndio.
Tutafutie soko waweze kupeleka vitu zao huko nje. Na kuna vitu zingine tunaweza saidia kina mama watengeneze zaidi. Wengine wako na makundi wanafuga kuku. Wale ambao wanafuga kuku basi tuwaletee experts. Wajue kwamba wakati unafuga kuku kuna dawa unafaa kuweka pale.
Yeah.
Kama mtu yote amekuja either kuona ama kununua, anafaa kukanyaga dawa pale mlangoni ndio aingie, asije akaletea wale kuku madhara na magonjwa. Tuwafanyie trainings ili wajiwezeshe. Na kuna hizi nini ventilators hizi za kuingiza hewa. Nimeona siku hizi ukitaka kuzinunua, hata wale ambao wananisikiliza, unataka ukimbie either kwa hardware, lakini ukifuata, mimi nilifuata jamaa mwingine wa hardware nikamuuliza anatoaga wapi, nikamuuliza hizi ventilators unatoa wapi?
Yeah. Sauce.
Akaniambia mimi natoaga Taveta. Na ni vitu ambazo watu wanaweza tengeneza.
Watu wanatengeneza wenyewe.
Mtu anaweza tengeneza. Na kuna hizi za kuweka fence, kuna hizi daraja ambazo watu wanatengeneza barabara, zina wananchi wanaweza wakatengeneza, vijana wetu wanaweza wakatengeneza, ndio tuwatoe kwa hizi vikundi za mihadarati, hizi mambo ambazo wameingia ambayo haiwasaidii maisha. So tukiwawezesha wale ambao ni vijana na tuanzishe makundi fresh, tuanzishe tu mahali hivi. Hata akiketi mahali pengine amerudi kwa bodaboda yake, bodaboda yake inakuwa tu side hustle vile ambavyo nimetangulia kusema. But iwe ni vitu ambavyo wanaweza wakatengeneza, na tuwaletee watu ambao wanaweza wakawafundisha.
Ndio.
Kama wale ambao wanaluka vidasi, wamezoea wanatengeneza vidasi zao, lakini hizo vidasi zao ni zile tu za round. But sasa hiyo waanze kutengeneza zile zinakaa kama handbag na iko na zip na unaweza vaa mpaka kofia, inakaa maridadi kabisa, hata ukiweka kwa mtandao inawasaidia. So tuwafungulie mpaka website. Unajua mtu akipata nafasi ya kuwakilisha katika serikali kuu unakutana na marafiki wengi. Ukikutana na marafiki wengi pia unawaeleza kwamba niko na wananchi wangu ambao wanatengeneza vidasi, wengine ndio hao wanatengeneza hizo nyungu zao, wengine wanafuga kuku, kuna wale ambao ni makundi wanafuga mbuzi. Kuna wengine nimewatembelea juzi Josa. Pale Josa kuna jamaa pale wanakaa tu, watu wamekula vitu zao, lakini wanafuga nguruwe. Sasa hizo nguruwe zao zimezaa, zimejaa, ni mingi. So huwa wanauza. So jioni ukiwapata wameketi pale, unaweza fikiria ni kwanza. Hata mimi hiyo siku niliwapata hapo wameketi tu, wamekaa tu squad hapo.
Wanapiga story zao, wanaongea.
Wanapiga story zao. Wakati napita hapo nasema, huyu ndio tena, ndio mheshimiwa, mheshimiwa. Oh. Na naambia bwana, lakini mnafanya nini hapa sasa hizi? Ilikuwa around saa 9 hivi.
Saa 9 mchana.
Akaniambia twende, twende, twende. Nikawapatia time kwamba sawa twende. So tukatembea hapo tu Josa pale, Josa madukani hapo. Tukaingia, wakati unapanda hivi on your right, nikaingia hapo nikaona mradi wa nguvu wa jamaa wanafanya mradi hapo wa kueleweka.
Ni watu wameungana ama ni mtu mmoja?
Hapana, ni vijana tu, ni vijana wameshikana.
Vijana wameungana.
So waliniambia walikuwa wameanza wakiwa 40, but sasa wamebaki vijana 15. Lakini ni mradi ambao unakuonyesha kwamba umefanyika tangu kitambo na umeendelea huo mradi. So wameshikana vizuri. Ndio sasa mnafanya aje? Wakasema huwa wanauza ama saa zingine wanachinja, wanaenda wakizungusha na bucket. Na ukweli nyama ya pork iko na pesa bwana.
Si hata wewe unajua.
Ah, hiyo ni kweli, ni kweli.
It is very expensive.
Very expensive.
But ukiwatafutia, yes, lakini inategemea na mpishi.
And very sweet. Market sasa wanataka market yani na mpishi.
It is very sweet, ni kutegemea na mpishi. Ukiweka supu nguruwe unaharibu.
Dufu.
Yeah. So hao jamaa wakanijaza sana. Nikaangalia, of course kuna marafiki zangu ambao wako na hizo bucha za nyama za nguruwe, but bado nikafikiria, nikaona labda hawatasaidika, lakini tukitafuta maybe wawe wana support, wawe wana supply kwa hotels, ama tuwatafutie tu labda iwe na kichinjio, pengine hata ikuwe more central, labda Mwatate, wao wanauza nguruwe zao. Hizo nguruwe ziko, they have around 50 60 hapo.
50. Hapo Josa.
Yes. Josa. Na mimi wakati nikiziona hizo nguruwe zilikuwa hiyo sasa around 50. So na mimi niliwatembelea, it was January.
This year January.
Yes, this year January. So huyu ni mwezi.
Na venye nguruwe unajua zinazaana very fast afu wengi.
Yes, ni wengi.
Mmoja anazaa watoto kama 10.
So hawa jamaa wakanifurahisha sana. Sasa wanasema nguruwe sasa wakienda maybe mahali kuna sherehe na chakula imebaki, wanabeba wanapeleka. So wanazilisha vizuri, na ni kundi ambao hasa tunahitaji tutafutie soko nzuri, kwa sababu kwa kila hoteli ukienda, hizi hoteli zingine za kueleweka, customer anataka nyama ya nguruwe.
Wanabeba. Nyama.
So kama hoteli zetu wanaweza wakanunua, lakini sasa tuwatafutie bucha ndio at least pia iende ikiwa imedhibitiwa na maafisa wa afya.
Ndio.
Wawe na kichinjio yao, then hotels tuwe tunakubaliana nazo kwamba jamani, nyama mwe mnanunua kwa hawa vijana wetu.
Kwa hawa na kuwe na good supply.
Yaani ni kuongea tu kwamba bwana hawa si msupplyiwe na hawa, badala ya wao pengine kutafuta. So ni makundi mengi ambayo wanafanya mambo mengi, na mimi natamani tuwawezeshe zaidi, tuwasupport wale ambao wamepiga hatua, basi tuwasukume watoke kabisa.
Ndio.
Naam.
Hiyo ni jambo ambalo tukiangalia katika kaunti ya Taita Taveta tuko na a lot of resources, tuseme ziko underutilized, watu hawajakuwa empowered kuweza kuzifanya vizuri na ziwapatie pesa. So ni jambo ambalo wanasiasa ambao wako mamlakani na wale ambao wanawania waweze kuangalia ni resources zipi ambazo ziko katika kaunti ya Taita Taveta na hizi resources zitawasaidiaje kuwainua vijana, kuliko kuthink of big projects while you have these small that you can do value addition na zitajirisha watu.
Yeah. Hizi vitu kidogo kidogo, exactly.
Ndio.
Yeah.
Ndio, ningependa sasa tuweze kuangalia katika comment section. Naona mambo ni mengi katika comment section. Nikisoma baadhi ya comment section hapo wanasema namna gani. Namuona George Mwafusi anasema following from Voi. Wacha tumsikize Tina Gideon. Asante sana. Anasema na follow from Voi. Naona Queen Black anasema napenda wewe bure. Namuona Ken Mwashako anasema tuko pamoja. Gift Mwangecho anasema siasa safi ya maendeleo. Asante sana. Helen wake anasema Mama County 2027. Namuona nani mwingine? Ken Mwashako pia anasema following Tina Gideon, my incoming women rep, Honorable Mama Sita akiamka tu kwa kiti tutakukalisha immediately.
Asante.
Aya, Vaileti Maimuna anasema wetu wetu. Janet Ngele, Mama County 2027. Namuona Loveson Ray the third anasema Clemens Mwachala anasema congratulations, Mungu akupe haja ya moyo wako.
Asante.
Aya, Purity Mnyika anasema Mama County mwenyewe. Holiness Kidedela, Mama County 006. Regina Shali, Mama County. Namuona pia Jedeliza Nguro anasema Tina Gideon fire si fire. Eunice Chao, Tina Gideon mpango mzima. Karen Mganga, confidence top notch, our able women rep. Elsie Mwasonko anasema following from Bungule, safi sana. Gideon Mwachia following from Mwatate. Tina Gideon Dofomo wa kesho via anasema mama 006 mwenyewe Tina G. Mdawida Moni anasema communication skills ziko top notch. Pia anaendelea kusema twende nalo Tina Gideon.
Asante.
Haya, nani anasema nimemwona Esther Mwakale, she's a good communicator. Aha, naona comments ni mingi, comments ni mingi sana. Tukiendelea tu na mahojiano. Kuna wakati nilikuwa nikizungumzia swala la ngamia.
Naam.
Ngamia zimefanya nini Tina Gideon?
Swala la ngamia, kwanza niseme mimi niko na uchungu sana. Niko na uchungu kwa sababu unajua kila mahali wakati unataka kuingia kwa nyumba yangu, kwanza unabisha alafu nakufungulia mlango.
Ndio.
Lakini sasa wakati nimekufungulia mlango mpaka uketi kwanza tufanye makubaliano.
Mm. Huwezi enda bedroom.
Lakini huwezi kupita kwa bedroom hata kama ni choo unataka nikusaidie, mpaka nikwambie kama choo yangu ni ya maji basi nikupe maji.
Direct.
Labda tishu yangu inakaanga bedroom.
Yeah.
Usije ukapita direct kwa sababu umeona unashuku tu hii ni choo, alafu unaenda kuingia kumbe ni store yangu naweka chakula, ama kumbe ni bedroom yangu iko ndogo. Mimi hili swala la ngamia ni jambo ambalo limetulemea sana, hasa kwangu maeneo yale ambayo naishi Kasigau.
Ndio.
Ngamia zimeingia mingi, lakini sijui kama ile ambayo juzi tumekuwa na mkutano pale Panlis Resorts.
Ndio.
So tulikuwa tunamtarajia mheshimiwa gavana angekuja, lakini akakosa kufika kwa sababu nafikiri alikuwa na shughuli nyingi.
Ndio.
Lakini ile swali ambayo nilikuwa nataka nimuulize ni kwamba hawa watu ambao wanaingia katika boma yetu, maanake Taita Taveta ni home, si ndio?
Ni kwetu.
Wanaingia na sheria gani? Hata kama wamekuja kwa ranch, ndio wameingia kwa, lakini ranch ziko Taita Taveta County. Ni makubaliano gani ambayo wanapita, wanatumia barabara yetu, bado hata wakiingia kwa ranch hawatosheki na ile maji iko pale, wanatoka. Bado wanakuja kunywa maji ambayo ng'ombe za wananchi.
So wanashindana na ng'ombe kwa chakula.
Yes, so unapata hata kama ziko pale kwa ranch na wako na makubaliano yao, basi wao wenyewe wajue vile hizi ngamia zitakunywa maji.
Ng'ombe za wananchi, ndio.
Lakini unapata ngamia bado wanatoka, wanapitia katikati ya mashamba ya wananchi.
Ndio.
Na si ngamia peke yake, zinakuja na ng'ombe nyingi. So unapata maji saa hizi, kwanza mvua ni kama imepotea.
Yeah, kidogo.
Maji yetu ni kidogo. So unapata mkazi wa Kasigau, mkazi wa Sagala, mtu anakaa Kishushi, mtu anakaa kunaitwaje pale hapa Mgeno.
Mgeno.
Mifugo wake anakosa maji kwa sababu kuna mtu kwa manufaa yake binafsi ameamua kuleta ng'ombe zije kuishi hapo na zikule nyasi yetu. Zikikula nyasi kiishi, wanatoka wanaenda. Lakini mkazi wa Taita Taveta sasa hivi ng'ombe zake, mbuzi zikikosa chakula anapeleka wapi? Wakati ngamia zimekula imeisha, ng'ombe zile zingine zimeleta, wale zile ng'ombe ambazo zimeletwa, wao wanakula nini?
Na zikikuja ziko nyingi.
Ng'ombe zetu zitakula nini wakati ng'ombe zao wao wamezirudisha huko kwa sababu wameona nyasi imeisha, ukame umeingia. Sisi watu wa Taita Taveta nani anatulinda? Tunalindwa na nani? Nani anasimamia masuala ya mkazi wa Taita Taveta? Hata mimi nijihisi kwamba enyewe mimi ni mtu wa Taita Taveta na nimetetewa kwa sababu nimelalamika.
Ndio.
Pale Kasigau yale mambo ambayo yalitokea, sisi hatukuridhika kabisa. Kwa sababu wananchi wachache wanakubaliana, mtu labda ako na eka zake 5. Uko na eka 5 peke yake, umeamua kuongea na mtu wako, sijui ni wa kuleta ng'ombe, ni wa kuleta ngamia, alafu mmekubaliana aje kaa miezi 3. Sasa miezi 3 hiyo atakula hiyo eka 5.
Ndio maana zinamaliza zinaingia kwa
Unanielewa? So zinamaliza zinaanza kuingia kwa mashamba ya wananchi.
mashamba mengine.
Sasa wananchi wamekasirika, imeingia kwa shamba yangu. Mimi nimetoa, nimesema wacha ai aki hizi ng'ombe, jamani msaidieni tupeleke hizi ng'ombe na ngamia pale kwa OCS wa Kasigau.
Mnazitoa.
Twende tumueleze kwamba jamani hizi zimekuja zikatuharibia, tusaidie, tushauriane tutafanya nini. Alafu the next thing inafanyika, wale ambao wamepeleka hizo mifugo, mtu anawekwa police station. Ati Si walishikwa wakawekwa police station Voi.
Anashikwa hapo hapo Kasigau.
Walala police station.
Na kosa lao ilikuwa ni gani sasa?
Kosa yao wakati wamezipeleka pale police station, yule mwenye hizo mifugo akasema walikuwa wameziba. Sasa wameziba kivipi? Na mtu amepitisha mifugo mchana, amelalamika kwamba hizi mifugo zimeletwa shambani kwangu, zimekula shambani kwangu. Sasa mtu amezileta pengine aje kulalamika, lakini
Na mtu anaibaje mfugo azipeleke police station?
Sasa hapo sasa ndio unakosa kuelewa.
Hapo wanataka kutucheza sana.
Hapo ndio unakosa kuelewa, unasema sijui mifugo zimepotea. So kama kesi, hata kama kesi imebadilika, hata kama wataenda kusema kwamba lakini malalamiko yangu mimi kama mwananchi, malalamishi yangu ilikuwa ni gani kuhusiana na hii mambo ambayo ilitokea
Mbona ya mwananchi asisikizwe kwanza, wanasikiza ya mwenye nini kwanza?
hapo sasa. So inakuwa ngumu kwa sababu sasa compensation ni mambo ya wanyamapori.
Ndio.
Lakini bado kwa hii mambo ya wanyamapori wametoa compensation yao na wakatoa list nusu. Juzi tukawa tunaulizana pale, jamani, wananchi mifugo yao imeliwa. Nimeona ni lini nimeona? Nimeona mahali nafikiri ni is it Mbololo huko.
Mbololo kuna mahali mbuzi zimevamiwa na fisi.
Ndome, Ya, Ndome, Juzi.
Ndome. Ndome si ni Mbololo huko? Juzi zimevamiwa na fisi. Lakini kama mkazi wa Taita Taveta hajalipwa na KWS kuanzia 2023. 2023 wale walikuwa wamejaza hizo makaratasi 2023, mpaka leo hakuna kitu wamepata. Mimi mwenyewe mbuzi zangu zilikuwa zimevamiwa na fisi.
Kasigau.
Kasigau. Zikaliwa mbuzi 12. Lakini nikaambiwa ni press, mtu hata huwa anasahau hiyo namba manake ni uongo. Ati sijui una press.
Ushajaribu kuipiga?
Yeah, una press, inakuguide. Sijui star inakuanga ni star sijui tu ngapi vile. Hash unatuma inakuletea. Sasa hiyo siku ambayo nawatafuta waje kuangalia, waje kufanya assessment hiyo namba.
Oh, ile prompt,
Wakati nawatafuta waje kufanya hiyo assessment, waniambie hiyo mambo pengine ya compensation na nini, siwapati. Sasa kwa sababu niko na hiyo namba ya huyo jamaa mwenye ni ground man wao anakaa hapo Kasigau. Huyo jamaa ananiambia, "Wewe finya hiyo hiyo namba, hiyo ndio itatuita, sio kunipigia simu."
Na hata ukifinya hiyo namba hakuna result.
Sikuwapata siku nzima. So the following day ndo nimepata huyo jamaa, nikamwambia sasa, kwanza nilipigia, kuna jamaa mwingine anafanya KWS, ni rafiki yangu anaitwa Joseph. So Joseph nikampigia, ni afisa wa KWS, nikampigia nikamwambia, "Mazee, hii namba yenu haifanye." Na hiyo tu ndio njia, hiyo tu ndio njia, utumie hiyo hiyo. Yeye Joseph ananiambia hivyo, ananiambia hiyo hiyo tu ndio njia, finya hiyo hiyo, na nikafinya, hakuna. Kesho yake wakati nampigia ananiambia, "Ah, ilikuwa ni jana ya bwana, si tunatakanga kisa fresh bana." Sasa hiyo hiyo imepita hivyo.
So tuseme kuna utapeli mkubwa ambao unaendelea.
Tena mkubwa sana. Kuna utapeli mkubwa. Kwanza vile ambavyo wanalipa wananchi, hakuna criteria ambayo inaeleweka wanalipa vipi wananchi, na kwa nini wengine wanalipwa, wengine hawalipwi mpaka sasa hivi. Wengine walipoteza hata maisha yao, lakini hawalipwi. Wengine ndovu zimekula chakula. Hata siku hizi watu wa Kasigau ni kama hata wamejiuzulu, maana sasa hata ndovu ikiingia kwako uwaite, kwanza wanakuja wakiwa wamezembea. Lakini my friend, kutwa na dikidiki uone. Ukikutwa na dikidiki, kwanza chifu anakushika, OCS anakushika. Kuna wale jamaa sisi pale Kasigau wanasemaga wanaitwa sijui ndorobo. Wale jamaa wanavaa green wanaitwaje? Hata sijawahi kujua wanaitwa nini wale wanavaa green wale. Kuna wale wanavaa green pale wanachomeaga watu makaa yao.
Oh, forest.
Si wa forest, kunao jamaa wa foot soldiers hao pia anakushika. Juzi wameenda mahali mbuzi zetu zinakaa, sasa wameenda squad kubwa, wameenda na kuruza huko, sasa ati wamepata waya. Sasa wanasema hii waya hii ndio inauaga nini zetu.
Mtego.
Ati ni mtego ati. Na sasa waya yangu iko, mimi nimefence hivi nini Mbuzi zisiingie hapo kwenye tumeweka mahindi.
Mbuzi zako.
Sasa wameshika hiyo waya ati Ati ni mtego wa dikidiki.
Ati mtego wa dikidiki.
Lakini sasa ile ambayo natamani, mimi sitaki niwapige vita kwa sababu ni kazi yao, si wapige vita. Lakini ile ambayo natamani, kuna huyu jamaa anaitwa Njue, huo mkubwa wa director wa KWS.
Director. KWS.
Nilimwambia naomba aite mkutano na wananchi. Vile wao wamewezesha watu kulinda wanyamapori kuliko mwananchi, basi hata mwananchi alindwe vile wanalinda wanyamapori. Mimi vile wanalinda dikidiki kwamba naweza nikashikwa na chifu, naweza shikwa na polisi, naweza shikwa na hao wajamaa wanavaa nguo zao za green, naweza shikwa yani mahali popote umepita tu.
Ndio.
Hata askari hana uniform, akisikia tu harufu ya dikidiki anakushika. Lakini mbuzi zangu zikiliwa siwaoni. Ile natamani, nataka wawezeshe pia machifu wetu. Wawezeshe machifu wetu kufanya assessment, waje waangalie na wajue kwamba huyu mtu chakula yake imeliwa kiasi hiki, basi chifu awe anaweza, OCS awe anaweza kuja, askari AP akuje kwa ground pia yeye, wale ambao wanaishi mahali ambapo tunaathiriwa na wanyamapori. Hata pale Taveta Chala pia kuna the same problem. Kama watawawezesha hawa watu, ndio pia sisi tuwe tunawalaumu, lakini sasa wanalinda wanyama kuliko wananchi.
Ndio.
KWS wawezeshe hawa watu pia, wakiwa watu hao wa mkono wa kulinda dikidiki zao zisiliwe na zingine sijui zinaitwaje zile wanyama wengine ambao
Kuna shaa, kuna zingine wanazitaga shaa, kuna dikidiki, ziko mingi.
shaa inaliwa pia mboga, eh?
Shaa ni mboga.
So okay, utashikwa bwana, mimi siko. Sasa vile wanalinda hawa wanyama, basi hata mwananchi akipata hasara pia wamlinde hivyo, na pia alipwe, kuwe na timeline mzuri.
Kwamba mwananchi ajue kwamba mbuzi wangu ameliwa, hunu tuko mwezi wa 6, mbuzi wangu ameliwa mwezi wa 6 tarehe 23, ajue kwamba baada ya miezi 3 nalipwa. Lakini hujui, lakini ukishikwa na dikidiki leo, leo ni Tuesday, si ndio? Friday tayari hukumu, unahukumiwa tayari kifungo direct. Yaani hakuna kesi inaenda mbio Kenya nzima. Hakuna kesi inaenda mbio kama ushikwe na mnyama wa pori umemfanya
Wakati wananchi wanaumia hawasaidiki.
Hakuna mtu unamwona.
Na unajua wewe umekuwa pale Kasigau, na tukiangalia Kasigau ni eneo ambalo limeathirika ama huwa linaathirika sana na uvamizi wa wanyamapori kama ndovu. Wewe uko na stories za watu ambao unawajua ambao waliweza kuvamiwa na ndovu, mimea ikaliwa, ama wakavamiwa na fisi, mbuzi zikaliwa na wakapata compensation, ama kuna wale ambao hawajapata hiyo compensation?
Kuna watu wengi ambao hawajapata hiyo compensation. Na si okay, mimi nimekaa maeneo mengi.
Ndio.
Kishushi anaweza taja rafiki yangu mwingine ni mwalimu wa Dr. Agra anaitwa Ramsey. Yeye pia alipoteza mbuzi zake 2023 na mpaka sasa hajalipwa, na alijaza hayo makaratasi mengi na hiyo kizungu yao nyingi hapo. Alijaza na hajawahi lipwa. Kasigau pia kuna watu wengi ambao unajua. Kwanza I think wale wa mwaka uliopita wa kuanzia 2024 Kasigau hawajalipwa. Ile list yao wametoa ni ya watu kidogo wa Kishushi. Si, na bado unaona wanalalamika. Kama Ramsey yeye mbuzi zake ni za Kishushi, lakini bado hajapata, unaona. So sijajua ni criteria gani KWS, yani wananchi wanahitaji sana kusikiza hawa watu wa KWS. Watuambie wako na mpango upi kwa wananchi na hiyo compensation yao wanatumia criteria gani, na muda wao wa kulipa ni wakati gani wanaweza kulipa wananchi ili kuweza kufidia hiyo hasara ambayo wananchi wanapata.
Ndio.
So ukiniuliza watu ambao mimi najua ni wengi. Mimi najua visa vingi. Nimetangulia kuambia, lakini yangu ilikunywa maji. Hizo mbuzi 12 yangu ilikuwa imekunywa.
Walikataa, hii assessment haikufanywa.
Haikufanywa. Hawakufika kabisa.
Kwa hivyo ujanja ambao unatumika ni wana delay assessment, ili iruke, story iruke.
Wana delay, yes. Wana delay. So ikisha delay tu wanakuja wanakataa. Yes. Na yani ile speed wanafika nayo wakati mtu ameshikwa na dikidiki ni tofauti na ile speed ambayo mwananchi ameathirika, mifugo yake pengine imevamiwa na fisi, Imevamiwa na simba.
Imevamiwa, ndio.
Ile speed ambayo wanakuja, unaweza ukasumbuana nao mpaka uanze kuwatafuta. Lakini ya dikidiki wanakuja haraka sana. So tuko na challenge, na ile ambayo mimi ningeomba serikali ya county, kama hizi ngamia zitaendelea kutuumiza hivi na kutuharibia mazingira, si wapandishe kodi. Wawalipishe.
Tuliona pale katika kaunti ya Kitui ngamia zikifukuzwa.
Yes.
Ama zilifukuzwa huko zikakuja huko.
Sasa hapo sielewi, na mimi sijui kwa nini, kwa sababu mimi niliona kwa macho hizo ngamia zikisindikizwa na maafisa wa KWS. Nilikuwa nimeona live. Live kabisa. So kuna videos chache, unajua saa zingine watakuja kukusumbua waseme oh sijui.
So ni vizuri uchukue video.
At any given, mimi nikikutana na ngamia lazima nichukue video. So kuna time nilikuwa naenda Sagala, hii Sagala ya juu. Nikapata hizo ngamia nyingi hapo pia, nikachukua small video ili at least nilikuwa na wakati nazungumza. So I was very keen. Kuna time nimekuja hapa Ndarabi ndio nilizungumzia mambo ya ngamia mara ya kwanza. So wakati nilizungumza nilikuwa na hiyo evidence kwamba ni kweli nimeziona Kasigau kwetu, ndio tumeziona, na ndio hizo zimetuletea majanga. Maanake sasa hivi hawa jamaa wameshtakiwa kotini, lakini bado hatujafuatiliwa. Jamani, ni kina nani waliharibiwa na hizi ngamia? Kwa sababu wewe ukileta ngamia zikuje kula shambani kwako eti kwa sababu sijui uko na eka 20, zikiruka ziingie kwangu ziharibu chakula yangu, wewe mwenye wa eka 20. Tunataka sheria safi ya kueleweka kwamba umeleta ngamia zako na zimeruka shambani kwangu, wewe sasa ujue vile utanisort, maanake si zimekula shambani kwangu. Na mimi hata kama unajua Kasigau pale unapanda ukingojea mvua isiponyesha Inakauka, lakini nayo hata ikikauka bado mbuzi zangu zinaweza kula.
Mvua isiponyesha. Matasa yanaliwa na mbuzi.
Yes, but sasa ngamia zako zikija na ilikuwa ni chakula ya mbuzi wangu, bwana unipange bwana.
Na tukiangalia wale vijana ambao walishikwa, wako hali yao iko namna gani sasa? Wameweza kuachiliwa ama iko aje?
Watu walijipanga panga wakachanga pesa, wakaweza kusaidiwa, lakini ile ambayo inavunja moyo zaidi, viongozi walinyamaza. Walinyamaza wakati wananchi wanateseka.
Hiyo ilinivunja moyo sana.
Yaani tuseme kuna fear, viongozi wanaogopa kuingia ilia maswala ambayo yana touch mwananchi sana.
Sijui kwa nini wanaogopa. Okay, mimi so far, okay, but hata mimi wakati nilizungumzia mara ya kwanza, hata na nikaweka kwa page yangu, kuna kijana aliandika hapo akasema, "My friend, kama umeanza kutaja hii maneno, ujue utaenda nyumbani." Sasa nitaenda nyumbani kwani nimeingia saa ngapi kwa kiti? Unajua
So ni kama watu wameuziwa uoga sana about it.
Yeah, ni kama kuna vile watu wameuziwa uoga, but sasa mimi unajua kwa sababu inanigusa direct.
Ukiona watu wako wanaumia.
Yeah, nikiona wananchi wanaumia, mtu anaenda kulala cell kwa sababu ametoa mifugo kwa shamba na anapeleka polisi, anaenda kuambia, "Ai jamani, OCS, ng'ombe zangu ni hizi ng'ombe zimetoka shambani kwangu na hizi ngamia zimeniharibia." Alafu unaenda kuwekwa ndani. Ile ambayo umefanya ukapeleka pale, kesi inaenda inabadilika. Hizo file zao sijui zinakaga aje, hazisomi ile mambo ambayo ilikuwa imewapeleka, kesi imebadilika.
Yaani tuseme Ukipeleka pesa ikienda kotini, kuna watu wanazunguka mbele. Wanafanya vitu zao, wanakoroga mahesabu.
Ni kama kitu kama hiyo. Kitu kama yani kuna mchezo kama huu.
Kuna mchezo ambao juu wale watu wanaita ngamia si watu hivi hivi, watu wana pesa.
Ni
Juu ngamia moja ni around 300,000.
Yeah, sasa hata nafikiria half a million. But sasa watusaidie pia kaunti yetu iendelee. Lakini pia county government kupitia county assembly, MCAs, kazi ya MCA pia ni kutunga sheria. Watengeneze hiyo sheria iwe kamili kwamba ndio zimekuja sijui zimekuja kwa ranch, sijui wako na mkataba. Wakati zimevuka zikaingia kwangu mimi mwananchi, basi sheria iwekwe. Na zimeingia kwa county government, kama kweli hawazitaki, wapandishe ushuru.
Ndio.
Wapandishe ushuru ya hiyo ngamia kuja hapa.
Wapandishe ushuru Ndio. Acha niweze kuangalia baadhi ya comment section. Juu naona pia muda wetu tayari unaenda kutupa kisogo. Nikimwona Clement Mvoe anasema Tina ako sawa, bona speaker. Cosmas Kodi anasema following from Bungule Kasigau. Roda Zigi anasema zoea hiyo sauti. Jane Lois anasema Women Rep 2027 ni fire. Wanja Joel anasema following. Davida Moni anasema Women Rep 2027. Eunice Chao anasema wow. Wewe nikiangalia comment section bado comments ni mingi, asante sana. Tukiwa tunamalizia, on Sunday uligonga vichwa vya habari. On Sunday ukagonga vichwa vya habari. Ilikuwa kwaje? Ni kitu ilikuwa imepangwa ama pia wewe ilikupata by surprise?
Ilinipata by surprise. Mpaka sasa hivi sina namba za mchungaji Evans Kiju.
Aya.
Sina namba yake ya simu.
Unajua watu wanadhani hawa walikuwa wamepanga.
Hata namba ya mke wake sina. Na ile kanisa nimekuwa natamani sana kwenda. Kwanza mke wake zile sifa, yani vile huwa anaimba huwa ananijaza sana. So mara nyingi hata leo kabla nifike hapa walikuwa na ibada yao live, nilikuwa na follow. So huwa na follow tu kama wale watu wengine. So ukiwa naimba, ukiwa na worship, huwa nafurahia sana, inanitia moyo, nasikia kama ina fresh na akili yangu kabisa. So mimi nilienda kanisani kama Wakristo wale wengine. Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Juma, anatoka pale Motunge. So yeye ndio alikuwa ananialika sana. So nikamwambia Jumapili hii wacha nije. Kulikuwa na mvua sana Jumapili. So jamaa akaniambia utakuja, nikamwambia nilikwambia nitakuja, kwa hivyo nitakuja. Akaniambia nimemwambia pastor utakuja. Sasa unajua Pastor Kiju naye ni mhashi kiasi. So mimi nikaenda kanisani kwa ibada. Na vile walinipokea, kwanza nilikuja nikakaa zangu pale nyuma, nikaona jamaa mwingine amekuja akanichukua akanikalisha pale mbele. Sema okay.
Kumbe unajulikana.
Nikaketi ibada ikaendelea.
Ndio.
Na baadaye nafikiri ni Mungu tu alimuongoza. Nataka niamini kwamba ni Mungu alimuongoza. So akatamka maneno pale kwa madhabahu na nikafurahia sana. Mimi nikasikia vizuri, na baadaye hata nikiwa pale kwa yale madhabahu nikawa najiombea. Nikaombea Mungu nipatie kibali kwa haya madhabahu. So nilisalimia kama wageni wale wengine.
Ndio.
Na baadaye akatamka kabisa akasema huyu ndio woman rep wangu. Ambapo imechemka sana kwa mtandao.
Nimeona imechemka.
Imeleta hisia kali. Wengine wanasema oh, huwa ana endorse kila mtu. Oh, kila mtu anasema hivyo. But ni vile tu siwezi kuwajibu, lakini wale ambao wananisikiza basi walete zile video zingine tuone aliendorse nani, ndio tukue na evidence kweli.
Tukuwe na evidence.
Kweli kuna mtu aliendorse mbeleni. Yes, kwa sababu mimi vile namjua yule mchungaji ni mtu wa msimamo sana. Na akiamua ameamua. So wakati nilipata kibali kwake nilisikia vizuri na nikamshukuru Mungu.
Na mimi sikujua kama kuna clip ita trend, but baadaye hata kwanza ni watu walikuwa wananiforwardia. Nilikuwa naforwardia, hata jamaa rafiki yangu mwingine wa Ronge ndo aliniforwardia. So wakati na follow hivi hata nikamwambia mume wangu, naambia, jamani tulikuwa naye, naambia, hii clip umeiona? Ndo ananiambia, kuna mambo kama haya kwa namwambia, mimi naambia hata sikuwa nimemueleza sana story. Mimi
Yaani ulichukulia tu jambo ni kama kawaida tu, hukufikiria baadaye inaweza
jambo la kawaida. Sikujua kama inaweza leta hisia nyingi sana kwenye mtandao.
Ndio.
Lakini ni kawaida kwa sababu unajua maamuzi yako hayawezi kuridhisha kila mtu. Ni kama vile sisi sote tunasimama, kila mtu anahitaji wananchi.
Mm. Ndio.
Kuna wale watanichukia kabisa na kuna yule atanipenda kabisa. Lakini mimi napenda sana kustick na wale watu ambao wananipenda. Sasa kama mtu ananichukia namfuata kwa kazi gani? Najua tu unipende na kufuata alafu ufanye nini sasa?
Mm. Ufanye nini? Ndio.
Ya sasa wale ambao wananipenda basi wananikumbatia, na wale wananiombea najua wananiombea.
Mm.
So ni kawaida tu wananchi kuleta hisia hasa wakati huu wa siasa. Na wengine wanasema ai sijui pastor kuya, lakini alieleza vizuri.
Ndio.
Akasema ni woman rep wangu. Hakuambia.
Kama yeye, si kama kanisa.
Yes, alisema mimi huyu ndio woman rep wangu.
Mm.
So ilileta hisia nyingi sana, lakini nilienda tu kama Mkristo mwingine, hakuna kitu ilipangwa. Hata namba ya Evans Kiju nitaitafuta, sina namba yake mpaka sasa.
Mm. Ndio, asante sana.
No.
Na tukiangalia baada ya hapo, baada ya Sunday, kuna vitu ambazo zimebadilika katika safari yako ya Women Rep?
Hakuna vitu vimebadilika, ni kuongezeka vimeongezeka.
Mm.
Nafikiri imeongeza ujasiri wangu zaidi.
Ndio.
Na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu ako upande wangu.
Ndio. Hapo hapo umesema ongeza ujasiri wako.
Yeah.
Ningependa kujua nini ambacho kinakusukuma?
Kuomba hiyo nafasi.
Ndio. Kila wakati tunakuona very active kwa social media, you're telling us, you're updating us.
Yeah.
Yaani ukiangalia katika mtandao wako tunaona kwamba ni mtu ambaye anajituma. Nini ambacho kinakusukuma sana?
Ninajituma kwa sababu niko na tamanio la moyo.
Mm.
Nataka yani wananchi wanijaribu, wajaribu kunipa hii nafasi. Yani wanipe tu moyo wa imani.
Mm.
Ile confidence ambayo niko nayo ndio nataka wananchi wawe na confidence wakati wananipatia hiyo nafasi ili nifanye kazi.
Mm.
Kwa sababu najua haitanishinda. Unajua ukiwa kijana kuna vitu ambazo huwezi fanya. Kuna mchezo huwezi fanya.
Ndio.
Katika umri wangu, of course niko na vision. Na natamani kwamba wananchi wanilee katika uongozi. Kwa hivyo siwezi kufanya mchezo na ile nafasi ambayo wananchi wananipatia.
Mm.
Unajua mwananchi ana nguvu.
Yeah.
Akikupa na ufanye mchezo ama kinyume na yale ambayo pengine uliahidi, huyo huyo mwananchi ndo anakupeleka nyumbani.
Mm.
So I am very keen with everything I'm saying na vile najicommit. So hiyo kujituma yangu najituma, wananchi pia wawe na imani na mimi. Sababu unajua huwezi kusema unataka kuvuna mahindi na umepanda na upalilii.
Mm.
Lazima upalilie, lazima uongeze mbolea. So hiyo kujituma yangu ni kwa sababu nataka wananchi niweze kufikia watu wengi na pia wanifahamu vizuri na wajue mimi ni nani. Pia nataka niwape nafasi. Unajua the moment umejitolea kwa siasa ndio mambo mengi sana huchipuka.
Ndio.
Na wananchi watajua wewe ni mtu wa kwanza wewe mwenyewe, mimi mwenyewe binafsi naweza kuwa sijijui vizuri.
Mm.
Lakini unapata wananchi wanakujua vizuri, wanajua huyu mtu pengine ni mwizi ama ni nani, hapo ndio. So mimi natamani pia niwape nafasi ili nisije kuwashtukia. Najua bado muda wa siasa hujafika. Tuko na muda wa kuanza siasa ya kirasmi ambapo itakuwa ni mwaka ujao February ndio siasa itakuwa imeanza rasmi kwa sababu ya wale ambao watakuwa wanajiandaa kwenye michujo.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini nikifikia wananchi wengi ndio nisiende nikirudi tena waende kushtuka, na huyu ni nani, huyu ametokea wapi?
Mm.
Lakini ikiwa aliniona mara ya kwanza nimewafikia, nikienda ingine ni kwenda kuwaeleza nataka kufanya nini.
Ndio.
Naam.
Na unajua tukiangalia wewe bado ni kijana, wewe bado ni msichana mdogo ambaye unajitosa katika siasa. Na ukiwa kijana ukiingia katika siasa, kuna zile semi ambazo huwa unazisikia, unaambiwa kwamba vijana tulia, siasa ni mbaya, utapoteza. Yaani you will kuna wale kwanza ukiwa kazini unaambiwa usiache kazi uingie kwa siasa. Kuna wale hata kama uko kwa kazi unaambiwa kwamba siasa is a dirty game. Yaani kuna mambo mengi ambaye kijana akitaka kiti cha siasa huwa anaambiwa. Wewe kama Tina Gideon ushajitosa, advice yako kwa vijana ambao wanataka hivi viti vya siasa 2027 lakini wanaambiwa bado hawajatosha, waachie wazee waendelee, ungesema namna gani?
Hii siasa nafikiri mtu hafai kungoja ambiwe.
Mm.
Kwanza usikie wito kwa moyo wako binafsi.
Mm.
Ukisikia wito, hata mtu akikwambia wacha, utaendelea. Ni kama wakati unachumbia msichana na umempenda, alafu ndio aje kuambia uachane naye.
Mm.
Hata kama ni mamako mzazi amekwambia, utakuwa tayari kuhama hiyo nyumba kwa sababu wewe tayari umempenda.
Mm.
Lakini ikiwa ni wito umesikia katika moyo wako, hautangoja watu wakwambie sijui achana nayo sijui nini.
Mm.
Mimi binafsi nimesikia mambo mengi. Mtu anakwambia hai, bado wewe ni mdogo. Nimetangulia kukwambia kwamba wengine wanakwambia sijui anzia MCA, wengine wanakwambia hai, mambo ya siasa wachana nayo.
Yeah.
Lakini pia of course kuna wale wananchi ambao wanakuaga na wasiwasi, hasa familia. Kuna wale wanakuaga na wasiwasi, wanaona kama kwa sababu kuna ile mentality kwamba huyu maybe akienda ataenda atabadilika ama atafanya nini.
Mm.
Lakini mimi wakazi wa Taita Taveta, ile ambayo nataka niwaahidi ni kwamba mimi niko na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ile kulelewa nimelelewa katika Ukristo, na naweza pia kuwakilisha mbingu katika bunge la kitaifa, na nibadilishe sifa ya uongozi, kwamba ni kweli tunaweza kuwa na viongozi, lakini mtu akiwa na hofu ya Mungu bado atabaki kuwa mama kwa nyumba, atabaki kuwa mke, nitabaki kuwa ndugu vile nilikuwa ndugu wa Taita Taveta, nitabaki kuwa mtoto, nitabaki kuwa mzazi, nitabaki kuwa mtoto wa wale kina mama ambao ni wakubwa zetu, na nitabaki kuwa dada wa wale ndugu zangu wadogo, nitabaki kuwa mama wa wale watoto ambao ni wadogo.
Mm.
So mtu akisikia katika moyo wake, wale ambao wanaomba hizi nafasi, mimi nataka niwatie moyo tu kwamba inawezekana, inawezekana kabisa. Na vijana ni watu wenye nguvu, na vile zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, basi ni viongozi wa leo.
Mm.
So wasiwe na wasiwasi, wacha waamue. Ukiamua katika moyo wako, hakuna mtu anaweza kukuvunja moyo kama umeamua wewe binafsi.
Ndio, ndio.
Yes,
Ndio. Kwa hivyo kuna sehemu unasikia mtu ana advise, wewe ni kijana, achana na siasa, tuache nini hizo advice. Ukishaamua, jipatie confidence, toka.
ukienda nalo nalo, yes, toka tu.
Juu tukiangalia kuna very young leaders ambao saizi wako mamlakani ambao walianza wakiwa vijana. Au kungoja wa retire 60 ama wafike 60 ndio waingie siasa. Je, kila mtu akingoja afike 60 ama azeeke ndio aingie siasa inakuwa namna gani? Ndio.
Lakini pia unajua, mimi Mwenyezi Mungu akinijalia hii nafasi, lazima pia niweke heshima kwa vijana, ili wakati ujao pia tuweze kupata vijana wengi zaidi wanachaguliwa katika hizi nafasi, kwa sababu ukifanya kazi na ufanye lile wananchi wamekutuma na uweke heshima, wakati wengine watasimama wataambiwa, ai, fulani pia tulimpa, utatumika kama mfano.
Mm. Mm. Ndio. Mm. No, kama mfano.
Mimi natamani Mwenyezi Mungu akinijalia basi hata mimi nitumike kama mfano.
Kwa hivyo Tina Gideon usituangushe.
Siwezi kuangusha hilo, siwezi kuangusha.
Tukikutuma bunge usituangushe.
Yaani hiyo ni ahadi yangu kwa wananchi wa Taita Taveta.
Ndio. Ndio.
Mimi sitawaangusha, nitawashirikisha yale masuala ambayo watahitaji tufanye.
Mm. Ukiwe mfano bora.
Naomba tu, yes, wao wanipe tu moyo wa imani, wanipe moyo wa imani.
Mm. Ndio. Unajua tunataka viongozi ambao wanakuwa na uongozi. Kama ukianzia women rep upande ngazi, tusikize bwana, wewe ni CS Christine Mangeke mahali, ndio.
Yes, exactly. Yeah, mahali. Exactly.
Kwa hivyo vijana waanze chini wakipanda.
Yes.
Venye umeanzia women rep, tuone maybe unaweza tamani ubunge, useneta, governor, utoke juu appointiwe kama CS, tunapanda juu.
Yes. Exactly. Yes. Kabisa.
Ndio. Namuona nani anasema Nation Erickson, check the confidence bwana, it's coming home. Asante sana.
Wow.
Eltruda Mbele anasema hapo sasa Tina Gideon for women rep. Abe Club anasema the only 006 very articulate. Simon Mwachiramba anauliza Tina Gideon, ile story ya nyoka jamani, hebu sisitiza.
Asante sana. Story ya nyoka, tumekuwa na issue, wananchi wamekuwa wanamwona nyoka sana pale Kasigau, na ni si Kasigau peke yake. Kishushe kulikuwa na cases mbili, alafu kuna mmoja ambaye alipoteza maisha, alikuwa ameumwa na nyoka Kasarani Voi.
Mm. Yeah, I remember that story.
Na yes, na bunge letu la kitaifa wakatoa hiyo kwa compensation kwamba wananchi akiumwa na nyoka hafai kuwa compensated.
Mm.
Na nyoka ni mnyama wa pori. Kuna wakati wabunge walifanya mkutano, kamati ya bunge ikaja hapa Taita Taveta, na nikatamani sana nipatie hiyo microphone, nikawa najaribu kurukaruka, lakini wakati nilipata Nilihakikisha kwamba the message is home.
Mm. Ndio.
Nikawauliza, jamani, mbona mnasema mnatoa ati mtu akiumwa na nyoka hawezi kuwa compensated? Na nyoka ni mnyama wa pori. Hii dawa ambayo mtu anadungwa akiumwa na nyoka inaitwa antivenom.
Yeah.
Antivenom ni shilingi 7,500 Moi Hospital. 7,500. So saa zingine unapata mtu anaathirika. Juzi mama ameumwa, ni mwezi uliopita, mwezi wa 5. Mama ameumwa, mama ni mjamzito, ako na mimba, ameumwa na nyoka Kasigau. Ameletwa Moi Hospital. Alafu kwa sababu hana SHA, amewekwa hapo, anangoja, sumu inaendelea kutembea tu kwa mwili mpaka mtu anakaa kama ako kwa hospitali lakini hawezi kusaidika kwa sababu hana ile SHA. Mimi nikawa nawaomba hawa wabunge warudishe hiyo, kwa sababu nyoka pia ni mnyama wa pori na ikiumiza mwananchi anapaswa kulipwa, anapaswa kuwa compensated. Na kama wanaona ugumu sana, basi hata si wangepitisha, kama walitoa hiyo, si hata wangesema basi akiumwa matibabu yake ni bure.
Yeah.
Wafanye vile wanapeana dawa za TB za wale ambao wameathirika na magonjwa mengine, vile wanatupatia dawa za minyoo bure, na hizi dawa zingine ukienda huko wanapatiana for free, basi pia antivenom waseme kwamba ni free, kwa sababu ni kama historia ya nyoka ni seasonal. Unajua wakati jua imekuwa kali, nyoka wanatafutaga mahali pa kivuli, so unapata wanaingia kwa manyumba, akipata mwanya anaingia kwa nyumba, anauma. Aliuma my brother in law, akauma kwa shingo, nyoka imeingia kwa nyumba na hajajua. Saa zingine unafungua tu mlango, unafungua maybe hata ni kitu tu unachukua, kumbe nyoka ameingia na ujui.
Kumbe ni
So mtu anaumwa na nyoka, unaanza kukimbizwa kwa hizi vituo zetu, hata dispensaries. Wakati mimi niliandika kwa page yangu ya Facebook na ikaleta hisia kwamba, sababu niliandika nikamwambia kwamba mtu ameumwa na nyoka Kasigau, hakuna antivenom Kasigau. And the same happened wakati huyu msichana ameumwa na nyoka mwezi wa 5, hakukuwa na antivenom. Tumepiga simu mpaka Bogota.
The whole of Kasigau.
Yes, there is no antivenom. Alitolewa huko saa 7 za usiku. Aliumwa na nyoka huko na akaletwa mpaka Moi Hospital. The same happened. So county government pia iangalie, watuletee hizo antivenoms hata kama ziko ghali. Lakini ikiletwa basi wananchi wale ambao hawana uwezo mkubwa tuchange change, tutafutane 50 50, 100 100, ndio at least hiyo antivenom mwananchi aweze kusaidika. Lakini mwananchi anaumizwa, kiumizwa kwa hili bado anaumizwa kwa lile, bado anapata shida kwa lile, anakaa kama hana mtu wa kumtetea.
Ndio.
So hiyo masuala ya nyoka ni mambo ambayo mimi binafsi wakinipatia, kwanza mimi wakinipa hiyo nafasi ya kuwa woman rep, nitaenda kuijadili huko bungeni huko, tuwaulize wale ambao ni wabunge walifikiriaje kutoa mtu akiumwa na nyoka ati asikuwe compensated, na watupatie sababu nini. Lakini hata hatutaki sababu nyingi, ili tunataka ni kwamba warudishe hiyo compensation. Yes.
Compensation irudi.
Yeah.
Tukimalizia, maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Maneno yangu ya mwisho yale ambayo naweza sema kwa wananchi wa Taita Taveta.
Ndio.
Nafikiri nimezungumza mengi, na asanteni sana kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia live, na niwaombe kwamba munipe moyo wa imani, nipeni hii nafasi, nawaomba sana kwa unyenyekevu, munipe nafasi ya kuwa woman rep wa Taita Taveta. Mimi sitawaangusha, nitafanya kazi, na kwa sababu mimi ni kijana mwenye nguvu, mtaniona mashinani kila mahali nitafika. Sitaki mtu awe na wasiwasi na mimi. Nataka niwahakikishie kwamba nitafika, na najua kuna wale wananchi ambao bado hatujakutana, lakini bado muda huko, nitatembea kila mahali. Kwa WhatsApp page yangu, kuna WhatsApp page na pia kwa Facebook, ukienda kwa Tina Gideon utaniona hapo, unaweza follow page yangu. Na pia wakati una follow page, pia kama kuna pengine jambo la dharura, maybe anything positive ama negative ya pengine mimi ni improve, unaweza ukanisaidia, unaweza ukanitumia message kwa Messenger, ama pia ukihitaji namba yangu ya simu naweza nikawapa. Lakini Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, na waombea pia nyinyi Mungu awajalie uzima, lakini mkinipa hii nafasi, jueni hamjapoteza. Nitakuwa mjasiri, nitatetea masuala yenu na nitasimama na nyinyi. Mahali mwananchi yuko, mimi nitasimama hapo. Asanteni sana.
Wow.
Yes, thank you so much.
Asante sana wananchi ama wakazi wa Taita Taveta.
Yes, wakazi wa Taita na Taveta. Naam.
Tumtume bunge.
Yes, tumeni, nipeni nafasi. Yes.
Ndio, asante sana Tina Gideon kwa kufika katika studio zetu na kuchangia katika hoja kadha wa kadha. Na mimi kwa upande wangu nimekusikiza vizuri. Na nimeona kwamba uko na uelewa wa jamii inahitaji nini na zile shida ambazo jamii inapitia unazijua. Kwa hivyo mimi ningependa tu kukuambia usirudi nyuma.
Asante.
Ongeza kasi, twende mbele.
Thank you so much.
Ndio.
Asante sana.
Ndio. Asante sana basi mpenzi mtazamaji. Kufikia hapo mimi sina budi bali kusema asante sana kwa kuweza kutegea mahojiano haya. Nimeona wengi bado comment sections zinaendelea kuingia. Tina G, twakuamini kabisa, huo ujasiri wako hauna wengi, na kuombea sana Mungu akupe kibali.
Amen.
Asante sana. Comments naona ni mingi, baadaye najua utaweza kuzipitia na utaweza kuona jinsi wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wana imani na uongozi wako kulingana na comment section ambazo umeweza kuzitazama. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi nasema asante sana kwa kutegea hadi siku nyingine na kutakia usiku mwema. Na mimi nimekuwa wako Gabriel Mwakoma.
Hata wakinitega na mitego, ninalindwa na Mungu.